Ujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mchimbwa kama kawaida katika siri ya mambo yaliyofichika. Na kwa siku ya leo tena namshukuru Luba kwa sababu amenipatia uweza na nguvu kwa siku ya leo tena kuandaa kipindi hiki, mada hii ambayo imeshawahi kutolewa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Ndio maana niko hapa mbele zenu wapendwa, kulingana na mada tunazozileta kila wakati, kila wakati ambazo mzaliwa wa pili ameshazitoa awali za muda ambao umepita. Wapendwa, kwa siku ya leo, kabla sijaingia kwenye kipindi chenyewe, napenda kwanza niwatambulishe Bibel. Bibel tayari ipo, unaweza ukaangalia kwenye leseditionzululasan.com, unaweza ukaagiza. Kweli kweli tayari kipo. Kitabu cha Enoki ambayo ni Karata Dubise ipo pia, unaweza ukaagiza kupitia leseditionzululasan.com, na bila kusahau Kalata Batubadwala ambacho ni kitabu kipi ambacho kimekuja ambacho unaweza pia kuagiza kupitia leseditionzululasan.com. Mpendwa wasikilizaji, hayo yote ni kwa ajili ya ukombozi zaidi sana wa mtu mweusi. Basi siku ya leo wapendwa wasikilizaji, mada umeiona. Maana siku chache zilizopita nilitoa video inayosema kwamba Yesu si mkombozi wa watu weusi. Na video hii iliwachanganya watu wengi, iliwavutia walio wengi, iliwafurahisha walio wengi, na wengine pia wako katika mwemko, yani emotion, wamefadhaika na kuchanganyikiwa. Na katika hao waliochanganyikiwa na mada hii, kuna maswali mengi ambayo yameulizwa, kuna maoni ya kutosha zaidi sana ambayo imetolewa, na kati ya maswali hayo kwa baadhi niliyatayarisha ambayo nitaenda kuyasoma na kutoa majibu kulingana na mujibu wa lugha na pia kulingana na mujibu wa Biblia zenyewe ambazo wanazozisoma, Biblia za kisasa. Na ndio maana kipindi cha siku ya leo ni kuhusu Yesu Kristo, sio mwokozi tu wa watu weusi, udhibitisho sasa sehemu yake ya pili. Maana ile ambayo imepita siku chache ilikuwa kuhusiana na sehemu ya kwanza, lakini kwa siku ya leo ni udhibitisho zaidi sana kwenye sehemu yake sasa ya pili. Kwa hiyo nitaenda kwanza kuongea, aweza kusoma yale maoni ya swali ya wale wengine ambao wanakuja kupinga. Tutaenda kusoma na tulete jibu kulingana na kweli ambayo iliyo na inayojulikana kwa kila mtu. Kuna mtu mmoja ambaye amekuja kwenye video hiyo ameweka comment, na sio mmoja tu, ni wengi, tutaenda kusoma. Anasema hapa, Yesu alikuja kwa ajili ya kuwaokoa binadamu wote isipokuwa wewe unayemkataa, yani isipokuwa mimi ninayemkataa. Alafu inaonyesha dhahiri bado huijui vizuri Biblia na hujaijua vizuri ukuu wa Yesu. Endapo utapenda kuijua vizuri, fanya tutengeneze video ya YouTube live, mimi na wewe, na tujue ni yupi anayetetea hii kweli, maana sijafurahia kabisa na huu upotoshaji unaofanya. Kwanza hata hii mada ulioileta huijui maana, unasema sisi weusi ni Wakanaani, ila hujajua Wakanaani kuwa ni watu gani. Na kama utapenda fanya kama nilivyosema, tufanye hivyo hiyo video na utambulike, yani atambulike mwongo kati yangu, yani kati yake yeye ninaye yeye anayemwamini Yesu na mimi ambaye ninayemkataa Yesu. Akatoa na andiko lake katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ya pili mstari wa kwanza hadi 2 ili kupinga andiko nililolitoa katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 15 kuanzia mstari wa 21 hadi 27, ambapo Yesu alimwambia yule mwanamke Mkanaani kwamba hakutumwa kwao bali kwa wana kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Ndio maana akatuma ili andiko la Yohana wa kwanza sura yake ya pili mstari wa kwanza hadi 2. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho naweza nikakujibu ni kwamba utambue kwamba hakuna uhusiano kati ya giza na nuru, na haitatokea hata siku moja kumuona hata mzaliwa wa pili akikaa pamoja na wale wengine wasio katika kweli ili waanze kuzungumzia Mambo ya kweli haiwezekani. Hautamuona Kristo wa kweli akizungumza na shetani kwa sababu ya kubishana kuhusiana na mambo ya kweli. Hata malaika walio mbinguni, wakati Mikaeli na shetani alipomjia ili kuomba mwili wa Musa kulingana na Biblia za kisasa, alimwambia namna gani? Alimwambia shh, yani sina mazungumzo na wewe. Maana hakuna mazungumzo kati ya wale walio katika hizo imani ambazo ni potovu na sisi ambao tumejua hii kweli kupitia mzaliwa wa pili ambaye ametumwa naye Luba. Kwa hiyo kuhusiana na mambo ya video, kufanya video mimi na wewe ku YouTube au mengine, huu muda nianze kutoa kwa ajili ya kitu gani? Kwa sababu nipate kitu gani? Kitu cha kwanza mnatakiwa kuelewa kwamba muone kwamba huyu jamaa kwamba yeye mwenyewe si mtu mzuri. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe anamwamini huyu Yesu. Na hili andiko ambalo nimelisoma katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 15 kuanzia 21 hadi 27, anayeongea kutoka kwenye mdomo wake ni Yesu Kristo mwenyewe, yule ambaye yeye mwenyewe anaamini kwamba ni yeye. Mimi sijaongeza, sijapunguza, ambapo yeye mwenyewe Yesu amesema, sio mimi ambaye nimeandika Biblia, sio mzaliwa wa pili aliyeandika, bali ni wale walioandika ndio yani ndivyo ilivyoandikwa kwamba Yesu amesema kwamba yeye hakutumwa kwa Wakanaani, hakutumwa kwa watu wengine, bali alitumwa kwa ajili ya kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na ndivyo inavyosema. Sasa yeye Yesu amethibitisha hivyo. Sasa inakuwa namna gani wewe unasema kwamba wewe unamwamini Yesu, tena unaleta andiko lingine katika kitabu cha Yohana wa kwanza ambaye ni mtume wa huyu unayesema kwamba ni Yesu, linalopenda kupinga huyu Yesu ambaye unasema kwamba yeye ndiye Mungu, yeye ndiye Mwokozi. Hamuoni kwamba ndio maana nasema kwamba nyinyi sio watu wazuri? Inakuwa namna gani uchukue kwanza andiko lingine ili kuja kumpinga mwokozi wako wewe anaye unasema kwamba ni mwokozi wako? Haoni kama hauko vizuri, hauko sawa, hauko sawa, hauko mtu mzuri. Na wewe ndio unasema kwamba unatetea Yesu, kwamba wewe unampenda Yesu. Unampenda Yesu namna gani wakati anaposema kitu anachokisema wewe haupendi kumwamini? Kwa nini? Ni yeye aliyesema katika kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wake wa 21 hadi 27. Mwenyewe ndiye amesema, sio mimi. Mimi nanukuu na soma yale yaliyo pale. Sasa ikiwa wewe unatoa maandiko mengine ya kuja kupinga huyu Yesu wako, mjuani sasa nyinyi wenyewe ni nani anayesema ukweli? Ikiwa mtamchukua Yohana njoo wa muhimu, aidha Yohana njoo ameshakuwa sasa sijui njoo mwokozi wako, alafu Yesu umtoe, ba okay, ni kile ambacho utafanya ndicho utakachokifanya. Mimi nasoma na nawaambia kile ambacho kipo, ule ukweli ambao upo kwa mujibu wa Biblia ambazo mko nazo. Hivyo ndivyo ilivyo. Na katika hilo andiko nitagusia kidogo, maana ni Yohana wa kwanza sura yake ya kwanza, sura yake ya pili mstari wa kwanza hadi 2. Unapochunguza kwenye mstari wake wa pili, maana mstari wa pili unasema namna gani? Yohana wa kwanza sura yake ya pili mstari wa pili nasema, Kristo ndiye sadaka iondoayo dhambi zetu, wala si dhambi zetu tu, bali pia dhambi za ulimwengu wote. Ulimwengu wote. Hapo ndipo hesabu akili aiza ufahamu wako wa kiroho unaposimamia. Maana wanaposema kwamba kwa ajili za ulimwengu wote, yani dhambi za ulimwengu wote, tayari wewe unajua kwamba ni mataifa yote yaliyo duniani. Huo ndio uelewa wako wewe wa kiroho, umeishia hapo. Lakini kitu nitakachokuonyesha kwa siku ya leo kupitia nguvu zake Mulimu Sangi, utaenda kuelewa kwamba kuna uelewa ambao uko zaidi wa hayo unayofikiria, maana wewe haujui hata kitu. Na siko hapa kwa ajili yako, niko hapa kwa ajili ya kuambia watu wengine wote walio na maswali kuhusiana na mada hiyo, ili mpate kuelewa kwa mara ya mwisho kwamba kweli kweli haya tunayoyaongea kwamba ni ukweli mtupu. Utajua kwamba utatambua kabla sijaingia hata ndani ya maandiko. Wanaposema hapa kwenye mstari wa pili kwamba Kristo ndiye sadaka iondoaye dhambi zetu. Dhambi zenu nyinyi wakina nani? Wanaongelea hapa wakina nani? Na wala sio sisi tu, bali dhambi za ulimwengu wote mzima. Huu ulimwengu wa wote mzima, unafikiri ulimwengu wa watu wote mzima? Ni ulimwengu wa wana wa Israeli. Ikiwa ujua, na tutaenda kuonyesha ndani ya maandiko, utaenda kuelewa ili kujua kwamba unachofikiri labda unafikiri unajua, haujua hata kitu chochote. Mimi unachukua muda wako wa kuja kuandika kutumia mtu nani maandiko. Unajua Biblia wewe, unajua maandiko ambayo unayasoma. Unayajua, unaweza ukayafafanua. Subiri sasa tuingie sasa ndani ya maandiko ili upate kuelewa kwamba tunayoyafanya sio mzaha.
Kamalizana huyu mwingine akatuma kitabu cha huyu akusema chochote, akatuma kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 11 hadi 12. Hicho kitabu ambacho kinasema hivi, Yohana 1:11 hadi 12 nasema alikuja katika nchi yake mwenyewe, nao walio wake hawakumpokea. Bali lakini wale waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo naye huyo ametuma hichi kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 11 hadi 12 kupinga yale mazungumzo, yale maneno aliyoyaongea Yesu katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 15 21 hadi 27. Ndio maana ametuma na yeye andiko hili ili kuja kuonyesha kwamba aha, kwa sababu Yesu alikuja kwa walio wake, walio wake wakampokea. Hawakumpokea. Lakini wale waliompokea aliwafanya, yani wale waliompokea, yani mataifa mengine kwa mujibu wake. Kwa hiyo wewe uliyenitumia andiko hili, napenda kwanza kukuonyesha kwamba Yesu alikuja kwa watu wake. Hiyo ni kweli. Lakini unaposoma hapo kwamba watu walio wake hawakumpokea, hata wewe mwenyewe waoni kwamba ili andiko aliko vizuri. Wanaposema kwamba alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Kwa mujibu wako hata wewe mwenyewe wakati unaposema hapo, unasoma hapo, unaona kwamba hilo andiko kweli kweli liko sahihi. Tusiingie kwanza, twende kwanza pembeni, tusome kwanza hiyo Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 11 ambao umetuma. Hatujaingia kwenye mstari wa pili. Alikuja katika nchi yake mwenyewe, nao walio wake hawakumpokea. Je, ni kweli ni sahihi hili andiko? Ikiwa walio wake hawakumpokea, wale wanafunzi 12 walitoka, walikuwa wakina nani? Walitoka wapi? Walitoka kwenye taifa zingine, sio taifa lile ambalo wamekuja. Wakati unaposema kwamba walio wake hawakumpokea, ina maana kwamba hakuna hata mmoja aliyempokea, ndio maana yake. Sasa wengine wakampokea. Sasa swali ni kwamba hao wanafunzi hao 12 walitoka wapi? Aliwatoa wapi hao wanafunzi 12? Hapo ndio maana unapochukua hata andiko unalituma, unatakiwa kwanza kuelewa linamaanisha kitu gani. Ni kitu gani ambacho kipo. Tunajua kwamba kweli kweli wakati alipokuja yeye, kuna baadhi ambao hawakumpokea, ni kweli. Na wengine walimpokea. Na kwa wale waliompokea kulitokea hao mitume. Na ndio hao ambao aliambia katika mstari wa 12 kwamba lakini wale waliompokea, yani wale waliompokea, kwa sababu sio wote waliompokea, lakini kwa wale waliompokea aliwapa uwezo wa kuwafanya kuwa wana wa Mungu. Ndivyo maandiko yanavyosema, ni wale wana wa Israeli waliompokea. Maana unaposema kwamba wote walio wake hawakumpokea, huu ni uongo. Maana kuna wengine ambao walimpokea Yesu huyo. Hapa tena mtasema kwamba mimi imani sijui nachanganya mambo mengine. Kwa hiyo ndio maana wakati unaposoma kitu au unapotuma andiko, unatakiwa kuelewa na ujue kulikuwa ni nini unachokiongea. Nafikiri kwamba hapa muelewe kwamba haya yote mnayoyafanya hayana muhimu wowote. Siko hapa kwa ajili ya kukokota sana kuhusiana na hiyo. Na kuna mwingine anasema kwamba ni kweli mission ya Yesu ilikuwa na mipaka. Baada ya Yesu kumuomba Baba, msikilize haya mambo ya ajabu ajabu ambayo watu wanaandika bila hata simba. Ni kweli mission ya Yesu ilikuwa na mipaka. Badala ya Yesu kumuomba Baba atupe Roho Mtakatifu. Atupe Roho Mtakatifu. Hakuna mipaka tena. Ndio maana Yesu alimtokea Paulo mtume na akamtuma kwa mataifa, pamoja na kwamba Yesu alisema chakula cha watoto usiwape mbwa, lakini bado kutokana na kupaza sauti mbele ya Yesu, Yesu alimtendea muujiza. Mais ça c'est du n'importe quoi. Ça c'est du n'importe quoi. Baada ya kumuomba Baba, baba gani? Awape roho nyinyi wakina nani? Kwamba hakuna mipaka tena, imeandikwa wapi? Ndio maana weusi. Mujiangalie ndugu zangu. Sio wote. Mnatakiwa kujiangalia. Tutagusia ya mambo yote. Lakini napenda kuonyesha kwamba msiwe haraka na hasira. Muwe na muda wa kuchunguza maandiko. Maana mnaposikia maneno za Yesu si mwokozi wa watu weusi, mnafikiri labda tunaweka hiyo kwa ajili ya kupenda kuokota watu wakuje kusikia. Labda ndio mnafikiri. Labda mnafikiri labda tunapoweka hapo kwamba Yesu si mwokozi wa watu weusi, Labda wengine wanafikiri labda wanaweka hivi kwa ajili wapate sijui maviewers wa kutosha. Hatuna haja ya maviewers wa kutosha, ikiwa ni mmoja za wawili ambao watasikia na watakubali, hilo linatosha. Hatufanyi hivi kwa ajili ya kupata pesa za YouTube. Hatuna haja, tunatumika kazi. Luba anatupatia nguvu, tunafanya kazi. Hatuna haja. Kwa hiyo tunaandika kile ambacho kipo. Tunaposema kwamba Yesu si mwokozi wa watu weusi, ndivyo ilivyo tu. Yaani sio kwamba ni mada ambayo wengine utakuta title iko nyingine, unaingia ndani unakuta hakuna kile ambacho anasema. Huu ndio ukweli. Yaani huu ndio udhibitisho tu uliopo. Kwa hiyo hicho cha kusema kwamba sijui ni Roho Mtakatifu aza Yesu alibadilisha akampatia yule mwanamke. Kuna mwingine ambaye nimesoma sijui baadaye hapa wanaandika kwamba huyu Imani anakuja anasoma tu jamaa sijui ni mjinga sana, anasoma tu juu juu, lakini tunajua kwamba Yesu kweli kweli alimponya huyu mwanamke. Ikiwa Yesu alimponya huyu mwanamke, ina maana kwamba hakumtii baba yake, kwa sababu baba yake alimtuma kwa taifa la kondoo wa wana waliopotea wa wana wa nani wa nyumba ya Israeli. Ndivyo maandiko yanavyosema. Hiyo ndio mission ambayo alipewa na Mungu. Sasa ikiwa kweli amefanya hivyo na akasema kwamba mbwa hawawezi kupewa vitu ambavyo ni vitakatifu na ni mataifa mengine. Na huyu mwanamke alikuwa mtu wa mataifa kwa mujibu wa Biblia. Sasa ikiwa alimpatia hivyo, yani anampatia kitu ambacho kimekatazwa, ina maana kwamba huyu Yesu moja kwa moja hakumtii yule aliyemtuma. Ikiwa kweli kweli alimpatia huyu mwanamke na akamponya kwamba huyu binti yako wewe sijui una imani kubwa, ikiwa kweli kweli ni Yesu alikuwa kwamba no, mais soyons sérieux, soyons sérieux ndugu zangu. Haya yote tutagusia, msio na wasiwasi, tutaingia ndani ili muende kuelewa vizuri. Na kuna mwingine wa mwisho ambaye anasema kwamba kaka Imani, sijaelewa vizuri. Mkanaani ni mweusi na Israeli ni mweusi. Sasa hapo inakuwaje? Sijaelewa namna ya kutofautisha kwa Israeli ni ipi aliyotumwa Yesu au vipi? Naweza nikakwambia usio na wasiwasi, usio na wasiwasi yoyote, tutaenda kuielezea ndani ya kipindi hiki. Usiwe na moyo wa kuchanganyikiwa, kila kitu kiko vizuri. Na kuna ndugu mwingine ambaye anasema mbona wewe ulisema kwamba Israeli ni watu weusi, sasa mambo kama mimi. Muwe pole pole tu, msiwe na hasira. Eleweni mafundisho gisi yalivyo na mtaenda kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa ndugu zangu. Kwa hiyo msiwe na hasira, msiwe na huzuni, mambo yote yatakuja hapa hapa ndani ya kipindi hiki. Kuna baadhi ambao walikubali kweli kweli mafundisho ambayo tuliyatoa siku ambazo zimepita kwamba ni kweli. Namna nilivyoonyesha kwamba Yesu alisema kweli kweli kwamba kwa kinywa chake mwenyewe kwamba alitumwa kwa ajili ya kondoo wa nyumba ya Israeli. Kweli hilo limeandikwa. Andiko hilo lipo, limethibitishwa ndani ya Biblia mlizo nazo. Na hivyo ndivyo tulivyoonyesha kwenye video ya kwanza. Sasa swali ambalo nitaulizwa ni je, kwamba huyu Yesu mwenyewe alisema akiwaambia mitume wake kwamba waende wakafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Sasa watu watajiuliza, ikiwa aliwaambia wanafunzi hivyo kwamba nendeni mkawafanye watumishi nani mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, hao mataifa ni akina nani? Hilo ndio swali ambalo mtaniuliza. Ikiwa kweli kweli alikuja tu kwa ajili ya wana kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, sasa akawatuma tena mitume wake kwamba waende ulimwenguni pote katika mataifa yote, yani wafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Sasa mataifa ni akina nani? Sasa huyu mtu ambaye atauliza hivyo ataelewa maandiko kwa levo yake mwenyewe kwamba mataifa hayo kwa mujibu wa Biblia yanawakilisha mataifa yaani wapagani, wale wengine ambao si Wayahudi. Ndivyo huyu mtu ambaye anaweza kuwa na swali hilo atafikiri. Maana yake Yesu ikiwa ni hivyo, ina maana kwamba alikubali kuendeleza mission yake aliyotumwa, yaani ambayo ilikuwa na kikomo. Ina maana kwamba alisema okay, nendeni sasa mkaende sijui kwenye mataifa kwa wapagani, watu wasiomjua, watu ambao si Wayahudi. Yaani ina maana kwamba Yesu alipanua mission yake katika mataifa mengine, si ndivyo? Je, inapenda kumaanisha kwamba Yesu mwenyewe amempinga yule aliyemtuma? Alimpinga yule aliyemtuma au hakumtii yule aliyemtuma? Hizi ndio swali ambazo mnatakiwa kwanza kujiuliza. Wengine wataniuliza, ikiwa Imani umesema kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya wana waliopotea wa nyumba ya Israeli, za kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa Na mimi ambaye ni imani, mimi si Mwisraeli kwa mujibu wa Biblia ambayo tunasoma hapa, ina maana kwamba mimi mwenyewe sitaokolewa? Kwa sababu ikiwa Yesu amekuja kwa ajili ya wana kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, na tunajua kwamba ndio hao ambao wako pale Palestina, na mimi si Mwisraeli, sasa ina maana kwamba mimi sitaokolewa kwa sababu Yesu ikiwa amekuja kwa ajili ya hao. Sasa hizo ni swali ambazo watu wanaweza kauliza, lakini mjue kwamba hizo swali zote tutazijibu ndani ya mafundisho haya, maana ni rahisi zaidi sana kuyajibu ndugu zangu. Kwa hiyo msio na wasiwasi. Nitachukua andiko nililolitumia katika video ya kwanza ambapo Yesu mwenyewe amesema kwamba yeye amekuja tu kwa ajili ya kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hilo andiko nitalitumia tena. Tutaenda kuonyesha kwa mara ya mwisho sasa kwamba sio tu kwamba Yesu hajawahi kuwepo, hilo nilishalionyesha, tulionyesha kwenye video ya kwanza tayari, bali tutaenda kuingia zaidi sana katika siri ya maandiko. Maana tutaenda kuchunguza maandiko, iwe hiyo mnayoita sijui Agano la Kale, aidha iwe hiyo mnayoita Agano Jipya, tutaenda kuchunguza, tutaenda kuingia ndani na tutaenda kuwafunulia mambo ambayo hakuna mtu chini ya jua ambaye amewahi kuwafunulia mambo mtakayosikia kwa siku ya leo. Ufunuo, kode, yaani nambari ambazo zilikuwa zimekunjwa, zimefungwa, ambazo ziliwekwa ndani ya Biblia za kisasa ambazo mko nazo, ambazo wana Biblia wenyewe, wachungaji wanaojiita kwamba ni wachungaji wa uongo, hawawezi kuyaona, hawawezi kuona hizo code ambazo zimewekwa ndani ya Biblia. Hata wale walioandika zile Biblia, hasa hizo Biblia mlizo nazo za kisasa, wale wanaojiita sijui wa Louis Segond, sijui wa King James, what? Hata wenyewe wakati walipokuwa wakiandika hawakuwa wanajua kwa nini wanaandika, kwa nini wanaweka, na hawajui ni nini wanachokiweka. Hawakuwa wanajua wanaweka kodi, hawajui kwa nini, kwa sababu Biblia kuna makodi. Na yule anayekuja kufunua zile kodi ambazo zilikuwa zimekunjwa ni Zulula Saa, ambaye ni mzaliwa wa pili, ambaye ni mvunaji anayekuja kuvuna. Itawaumiza, mkubali msikubali, ndivyo ilivyo. Haya maisha tulio nayo kwa muda huu yameshapita, yameshamalizika. Yaani tuko hapa kwa ajili ya kutimiza lile ambayo tayari imeshapita tu, ndugu zangu. Ndio maana warudisha kwenye kitabu kile ambacho tulisoma kwenye video ya kwanza ambayo ni Mathayo sura yake ya 15 mstari wa 21 hadi 24. Ambaye nasema Yesu aliondoka mahali hapo akaenda kukaa katika sehemu za Tiro na Sidoni. Basi mama mmoja Mkanaani wa nchi hiyo alimjia akapaza sauti, Bwana, mwana wa Daudi, nionee huruma, binti yangu amesumbuliwa na pepo. Lakini Yesu hakumjibu neno. Basi wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, mwambie aende zake, kwa maana anatufuatafuata akipiga kelele. Kwa hivyo wanafunzi, kama jinsi nilivyosema tena, walikuwa wakitembea na huyu anayeitwa ni Yesu. Kukawa mwanamke mmoja ambaye ni Mkanaani, na katika vitabu vingine ni anaandikwa ni Mgiriki, ndivyo nilivyosema hata kwenye kipindi ambacho kimepita, na kwenye kitabu cha Kifaransa wanasema ni Syro-Phénicienne. Huyu mwanamke Mkanaani alimuona huyu Yesu kwa mujibu wa Biblia za kisasa ambazo mko nazo. Alimuona kwamba huyu Yesu akitenda miujiza, akifukuza mapepo. Naye wakati huo binti yake alikuwa amepagawa na pepo kabisa, mwenye nguvu zaidi sana. Maana huyu mtoto wake, za binti yake, alikuwa na mlango ambao umefunguka, na ndio maana hiyo pepo, hiyo demon ikamwingia. Sasa huyu mwanamke akaja kumwona huyu Yesu akilalamika, akilia, akisema, mwana wa Daudi. Na wakati alipokuwa akilia akisema hivyo, hapo pembeni kulikuwa watu walio wengi waliokuwa wakimzungumza, aidha wamemzunguka huyu Yesu. Sasa wanamwambia kwamba huyu Yesu hakujibu kitu, hakujibu neno, hakujibu kitu chochote. Kwa huyu mwanamke alikaa tu kimya, lakini anasikia yale ambayo huyu mwanamke anayoyasema. Na alifanya hivyo kwa sababu yeye hakukuja kwa ajili ya Wakanani, yani hakukuja kwa ajili ya watu weusi. Ndivyo, na ndio maana alifanya hivyo. Hakuja kwa wale ambao si Wayahudi. Yeye alitumwa kwa ajili ya Wayahudi tu, kwa mujibu wa Biblia za kisasa. Kwa hiyo Yesu hakuja kwa ajili ya watu ambao sio Wayahudi. Na ndio maana hakumjibu huyu mwanamke, akakaa kimya, hakujibu kitu chochote. Na wakati Yesu alipokaa kimya, wanafunzi wake wakaanza kumwambia huyu Yesu, kwa sababu wao walikerwa zaidi sana Na hiyo vurugu, fuzu, kulalamika, oh Yesu mwana wa Daudi nisaidie nini. Wanafunzi walikerwa kabisa na hiyo hali ya yule mwanamke, iliwasumbua zaidi sana, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo akamwambia huyu Yesu kwamba huyu mwanamke ni lazima useme neno, umfukuze basi, kwa sababu anatusumbua, anapiga kelele, anawasumbua. Wakamwambia Yesu hivyo. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 15 mstari wa 24 nasema Yesu akajibu. Na ndipo sasa Yesu akawajibu, akafungua midomo akasema, sikutumwa ila kwa watu wa Israeli waliopotea kama kondoo. Yesu akajibu, sikutumwa ila kwa watu wa Israeli waliopotea kama kondoo. Na hiki ndicho kitu ambacho weusi wengi hawawezi kuelewa, hawawezi kuingiza akilini mwao, hawawezi kukubali kwamba huyu anayeitwa Mwokozi wao, waliomkubali kwa ujinga, waliomkubali kwa ujanja ambao ulitungwa, kwamba anaeleza hapa kwa mujibu wa Biblia za kisasa kwamba yeye alitumwa tu kwa wana kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hicho ndio kitu ambacho weusi hawawezi wakafurahi, hawawezi wakakubali hicho kitu. Wanamwambia kwamba alitumwa kwa ajili ya Wayahudi tu, hakutumwa kwa ajili ya watu wengine ambao si Wayahudi. No, hakutumwa kwa ajili yako wewe unayenisikia, unayeniona. Hakutumwa kwa ajili ya watu ambao ni wa Marekani, sijui wa Kanada, sijui Kongo, Tanzania, Kenya, Afrika Kusini, no, Burundi, Rwanda. No, Yesu hakutumwa kwa ajili yenu. Hakutuma kwa ajili yako wewe unayenitazama, wewe unayenisikia. Yesu hakutuma kwa ajili yako. Ndivyo anavyosema hapa. Kwa hiyo Yesu mwenyewe ametoa kinywani mwake kwamba yeye hakutumwa kwa ajili ya watu wengine, bali ametumwa kwa ajili ya kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa kwa nini kupenda kuzunguka zunguka, ndugu zangu? Kwa nini mwende huku mwende huku kutafuta sijui maandiko ya mtume mwingine ambaye amesema hivi kama jinsi walivyonitumia kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza? Kwa nini kuzunguka zunguka? Maana yeye mwenyewe amesema yuko wazi, yuko wazi, anasema kwamba hakuja kwa ajili yenu, hawajui, hawatambui. Kwa nini? Yesu kwa mujibu wa Biblia anasema alipewa mission, alipewa jukumu, na katika hiyo jukumu kulikuwa maagizo, kulikuwa sheria, kulikuwa shurti ambazo anatakiwa kuzifanya, na hizo shurti alipewa na yule ambaye amemtuma. Kwa hiyo alitakiwa kutimiza yale ambayo ameambiwa, na katika hizo shurti alizopewa ni kwamba asiende sehemu nyingine. Yeye amekuja kwa ajili ya kuokoa wale ambao waliopotea wa nyumba ya Israeli. Basi hapo tu ndipo mission imekomea. Yaani hakuna mambo mengine ya ziada. No, hakuna. Hichi ndio kitu ambacho huyu Yesu alichokuja kukifanya. Ndio maana maandiko yanasema kwamba iweni na nia hiyo, iweni na nia hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu goti lipigwe la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Mais ça c'est du n'importe quoi. Mais eti kwa jina la Yesu kila goti lifanywe nini? Likunjwe. Ndivyo maandiko yanavyotuambia hapa. Hamuoni kwamba sio sahihi haya mambo ambayo tunayasoma hapa? Umepewa jina hapa duniani, jina ambalo tayari watu wengine walikuwa tayari wameshalipewa kabla wewe mwenyewe haujaja. Maana kuna watu ambao tayari walikuwa wakiitwa Yesu kabla hata Yesu mwenyewe hajaja. Yaani katika Agano la Kale kuna maandiko ambayo yanaonyesha kweli kweli kuna Yesu, kuna watu waliokuwa wakiitwa Yesu na waliotenda dhambi kweli kweli. Sasa Yesu amekuja, amepewa hilo jina hilo hilo la Yesu ambalo watu wengine walikuwa tayari wameshalipata. Anarudi sasa mbinguni, malaika walio mbinguni huko sasa wanapiga magoti kwa sababu ya hilo jina ambalo alipewa hapa duniani. Hamuoni kama alienda hata vizuri?
Jina ambalo watu wengine wameshalitumia ambayo no, that's n'importe quoi. Jina ambalo mtu amepewa hapa duniani, anaenda mbinguni, malaika zote wanapiga magoti kwa ajili ya hilo jina ambalo limetoka hapa duniani. Mais ça c'est du n'importe quoi. C'est du n'importe quoi. Kwa hiyo Biblia inaonyesha kwamba huyo Yesu, kama jinsi tulivyosoma hapa, kabla ya kuja duniani, yani alipewa jukumu, alipewa mission, alipewa mafundisho, alipewa maagizo, alipewa amri kwamba alitakiwa kushuka kwa ajili ya taifa moja tu, ambalo ni taifa la Israeli peke yake, ambalo linawakilisha mizabibu mikubwa, aiza mzabibu mkubwa. Na Kristo, aiza huyu Yesu, alikuja ili kutafuta zabibu kwenye mizabibu, aiza kwenye mzabibu, kwenye mti wa mzabibu. Yaani alikuja kuchukua zile zabibu ambazo ziko kwenye mzabibu. Hayo ndio maagizo ambayo aliyopewa peke yake. Na ndio maana manabii wanaoitwa wa Agano la Kale walitabiri kuhusiana na taifa la Israeli, na kwamba Israeli peke yake ndiyo itakayookolewa tu. Kwa mujibu wa Biblia za kisasa, yani ni taifa la Israeli ndilo tu litakalookolewa. Haya tutaenda kuyaonyesha ndani ya maandiko, tuko hapa. Ndio maana huyu Yesu anasema, yani mission ambayo aliyoipewa imekomea tu kwa wana kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo Mungu yani alimtuma Yesu kwa lengo moja tu. Lengo lilikuwa tu ni kukomboa taifa la Israeli, basi hicho tu. Sasa kitabu cha Yohana sura ya 3 sura ya 16 inasema, oh, kwa maana Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Unaona nyote kwamba sio kweli. Kwanza, kitu cha kwanza unasema kwamba sijui Mungu amemtoa mwanae wa pekee. Mungu hana mwana wa pekee, no. Hayo mafundisho tumeshawaonyesha kuonyesha kwamba Mungu hana mwana wa pekee. Maana unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza unaendelea, wanaongea kuhusiana na wana wa Mungu walivyokuja. Unaposoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza sijui mstari wa 6 wanaongelea kuhusiana na wana wa Mungu walijikusanya pamoja, sijui na shetani naye alikuja na mambo mengine. Sasa namna gani kitabu cha Yohana sura ya 3:16 nasema kwamba Mungu ana mwana pekee wakati kuna wana wengine wa Mungu? Huku ni kupingana kwa maandiko. Yaani kwa hiyo ili andiko si sahihi. Sasa swali ambalo liko hapa, aya hii aya ambayo tumesoma ya kitabu cha Waebrania, kuna aya pia ambayo ni katika kitabu cha Waebrania wanaongelea pia wana wa Mungu. Yaani ni karibuni vitabu hata vitatu vinaongelea wana wa Mungu, wana wa Mungu, wana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu hana mwana pekee. Sasa ndugu zangu, hiyo zana hiyo sasa, aidha hiyo elimu ya kwamba Mungu ana mwana mmoja imetoka wapi? Ilitoka wapi? Huo ni uongo. Kwa hiyo tuchukue kidogo au tukubali kwamba tukubali kwanza kwamba katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 kwamba inasema Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa sijui mwana wake wa pekee ili kila mtu, ili kila mtu, ili kila mtu. Tatizo ni kitu gani hapa wapendwa wasikilizaji? Kwa sababu watu hawaelewi maandiko vizuri. Tukubali kwanza kwamba sijui Yohana 3:16 kwamba ni kweli, tuchukue kwamba ni kweli. Lakini katika hili neno ili kila mtu, ili kila mtu, ni kila mtu, sio mataifa yote. No. Sio mataifa yote. Bali kila mtu katika taifa la Israeli atakayemwamini huyu Yesu, yaani kumwamini huyu anayeitwa Mwokozi ambaye Mungu amemtuma. Sio kila mtu. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo ili kila mtu amwaminie, ni kila mtu wa taifa la Israeli atakayemwamini huyu Yesu ndiye atakayeokolewa. Sio kila mtu kwamba sijui pia na Weusi, sijui wazungu wa Ulaya, sijui wa Marekani, wa Asia. No, hapana. Ili kila mtu, yani ninyi weusi hamhesabiki ndani. Tutaenda kuwaonyesha.
Wengine watachukua kitabu cha Mathayo sura yake 28 mstari wa 19 ili kusema kwamba imeandikwa sijui basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Baadhi watasema kwamba aha, imani. Utaeleza namna gani hilo andiko? Hilo andiko utalieleza namna gani? Andiko hili aliongelee mataifa mengine kwa mujibu wa Biblia za kisasa, no. Yesu hapa hawaambii mitume wake kwamba waende kwa watu ambao sio Wayahudi. Hapana, hawaambii hivyo, haimaanishi hivyo. Tutaenda kuwaonyesha na tutaenda kuwaeleza zaidi sana mambo haya, maana ni rahisi zaidi sana kuwaelezea ndugu zangu. Mathayo sura yake 28 mstari wa kwanza inasema hivi: basi enendeni. Basi enendeni. Nafikiri ni Mathayo 28:19, hapa sikuandika vizuri. Basi enendeni ulimwenguni kote. Anawaambia hapa, huyu Yesu anawaambia hapa akina nani? Hili ndio swali ambalo ni muhimu ikiwa tutaingia kwenye hayo mawazo yenu. Huyu Yesu anawaambia akina nani kwamba enendeni? Unaposoma vizuri, hawaambii wachungaji, no. Nyinyi mnaojiita kama ni wachungaji. Hapa hawaambii hao wanaojiita waprofeta za manabii, no. Hawaambii hao wanaojiita mabishop, no. Yesu hapa anawaambia mitume wake, wanafunzi wake katika hicho kipindi kwamba nendeni, enendeni. Bo, tukubali kwamba kwa mfano kwamba mitume walitii hicho kitu ambacho Yesu aliwaambia kwamba nendeni katika kila taifa, aidha katika kila nchi, ili kuwafanya watu kuwa wanafunzi wangu. Tuchukue kwamba kwa mfano labda kweli kweli wanafunzi walitii hicho kitu ambacho Yesu alichowaambia. Sasa napenda sasa mnionyeshe nyinyi mnaosema kwamba kama ni hivyo, mnionyeshe kwanza hao wanafunzi ambao ni akina Petro, sijui Yohana, sijui Yakobo, Filipo, mnaowajua wote hao. Mnionyeshe ni wakati gani hao wanafunzi walienda duniani kote. Mnionyeshe ni wapi walienda duniani kote. Ninyi mnasoma maandiko lakini hamuelewi ndugu zangu. Mnasoma maandiko lakini hamuelewi. Ni wakati gani aidha ni wapi ambapo hao wanafunzi wa Yesu walienda sehemu zote? Enendeni ulimwenguni pote. Mitume wa Yesu hawakuenda Kongo, hawakuenda nchini Kongo, no. Hawakuenda Tanzania, hawakuenda Kenya, hawakuenda Benin, hawakuenda Ujerumani, hawakuenda Nigeria, hawakuenda Afrika Kusini, no. Hao mitume wa Yesu hawakuenda. Sasa imetokea wapi kwamba waende ulimwenguni pote? Ulimwengu upi? Ndio swali ambalo mtajiuliza, ulimwengu upi? Wakati unaposema ulimwengu, ulimwenguni pote, ni ulimwengu wa akina nani? Sasa ni ulimwengu wote wa namna gani? Wanamaanisha nini ulimwenguni hapa? Wanamaanisha kitu gani? Ni ulimwengu wote wa Israeli. Tutaenda kuwaeleza na tutaenda kuwaonyesha ndani ya maandiko. Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Yaani ni mataifa yote ya Israeli ambao walitakiwa kuwa wanafunzi wa Yesu. Yaani mitume walitakiwa kuwabadilisha, kuwahubiria wale mataifa wengine wote wa Israeli ili wapate kuwa wanafunzi. Hivyo ndivyo huyu Yesu anavyowaambia hapa. Haongelei taifa la watu weusi, no. Haongelei mataifa mengine, no. Anaongelea kuhusiana na mataifa ya wana wa Israeli tu. Nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Sasa watu watajiuliza, mataifa, neno mataifa, mataifa, ndani ya Biblia wanaposema mataifa, linahusu watu ambao sio Wayahudi ndio mataifa. Ni kweli, lakini sio hivyo tu. Sio hivyo tu, maana kuna taifa la Israeli kwa mujibu wa Biblia. Kuna mataifa na kuna mataifa ya Israeli kwa mujibu wa Biblia ipo. Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Mkawafanye mataifa yote, ni mataifa yote ya Israeli iliyo duniani kote. Tutaenda kuwaonyesha, tutaenda kueleza maana ya haya mambo yote. Mtaenda kuelewa. Taifa hapa ni nini, wapendwa wasikilizaji?
Taifa hapa kwanza ni kulingana na Abrahamu, kulingana na ukoo wa Abrahamu. Maana Abrahamu ni yeye atakayejaza tuseme dunia katika kipindi hicho. Yaani kipindi hicho tu ni kipindi maalumu. Hawakuongelea, msifikiri labda waliongelea nyakati zote, no. Ni hicho kipindi maalum ambacho kiliongelewa nyakati fulani. Mnatakiwa kuelewa kwanza. Ndio maana kitabu cha Mwanzo sura yake ya 12 mstari wa 2 hadi 3 inasema, nitakufanya wewe uwe taifa kubwa, nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kwenye tafsiri ya Kifaransa Bible du Semeur, mkiswahili tafsiri inasema, nitakufanya uwe baba wa taifa kubwa, nitakubariki, nitakufanya uwe mtu muhimu na utakuwa chanzo cha baraka kwa wengine. Sasa kuna wachungaji hao wa uongo wanaojiita kwamba ni wachungaji wanaokuja katika makanisa hayo ya uongo, katika mikusanyiko, wanakuja kusema kwamba mataifa yote yatabarikiwa sijui kupitia Abrahamu, yaani pamoja na taifa la watu weusi, rangi zingine zote zilizo duniani. Huu ni uongo mtupu ndugu zangu. Wanaposema hapa kwamba Abrahamu atakuwa mtu muhimu na atakuwa chanzo cha baraka kwa wengine, wengine wa kina nani? Wengine wa nani? Maana kipindi hicho mnatakiwa kuelewa kwamba hilo taifa lilikuwa bado halijakuwepo. Maana walikuwa bado wanaongelea na Abrahamu, na hilo taifa lilikuwa bado halijakuwepo. Hilo taifa ambalo ni kubwa lilitokea, aidha lilitakiwa kutokea kupitia nani? Kupitia huyu anayeitwa Tindi ambaye ni Yakobo, kulingana na kabila za wana wa Israeli peke yake. Hayo tutaenda kuonyesha hapa. Unaposhuka kwenye Mwanzo sura yake ya 12 mstari wa 3 unasema, anayekubariki nitambariki, anayekulahani nitamlahani. Kwako wewe nitayabariki mataifa yote ya dunia. Sasa kuna hao kama jinsi ninavyosema kila wakati, hao wanaojiita wachungaji ambao hawaelewi vizuri maandiko. Wao wataelewa kwamba wanaposema kwamba kwako wewe nitayabariki mataifa yote ya dunia, kimantiki wao watasema kwamba ni mataifa yote, rangi zote, Wakongomani, sijui wa Tanzania, watu wa Gabon, watu wa Kenya, Warundi, Wanyarwanda, wa Nigeria na kadhalika, kwamba mataifa yote ya dunia ndivyo watakavyofikiri. Lakini hapana, sio hivyo ndugu zangu, sio hivyo. Hapo mtakuwa mmeenda kabisa tofauti na ukweli. Ni mataifa yote ya Israeli yanayopatikana duniani kote. Hiyo ndio maana yake wapendwa. Bado mngali mnabisha ndani ya mioyo yenu, mnasema imani mnakuja kubadilisha. No, huo ndio ukweli ambao upo. Mtaenda kupata mazivitisho vipo. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 12 mstari wa 3, Biblia neno la uzima: nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlahani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Jamaa zote za dunia. Sasa watu wengine watasema namna gani? Neno jamaa linaonekana kweli kweli, si ndio? Watajiuliza, hivi kuna jamaa nyingi za Israeli? Ndio, kuna jamaa nyingi za Israeli zipo, zinajulikana, zipo. Wanaongelea hapa jamaa za Israeli ndizo wanazoongelea, hawaongelee jamaa zingine. Kwa nini? Kwa sababu kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 13 mstari wa 26, Biblia neno la uzima inasema hivi: ndugu zangu, wana wa ukoo wa Ibrahimu na hao miongoni mwenu wanaomcha Mungu, kwetu sisi neno la wokovu huu limepelekwa. Wanaposema ndugu zangu wana wa ukoo wa Ibrahimu, ni jamaa lililoongelewa katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 12 mstari wa 3, ambayo imesema, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlahani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Ndugu zangu wana wa ukoo wa Ibrahimu, maana walikuwa ni wengi kama jinsi alivyoambiwa, walikuwa ni wengi. Sasa mtaelewa kwamba huyu Yesu anaposema akiwaambia mitume wake kwamba nendeni ulimwenguni pote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, hayo mataifa yote ni akina nani?
Hayo mataifa yote ni Wayahudi, ni Waisraeli tu peke yake, kwa mujibu wa Biblia za kisasa, ndugu zangu. Hayo tutayaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wa 5. Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wa 5 ni wakati ambapo nyote mnajua kwamba huyu Yesu, sijui kwa mujibu wao, kwa mujibu wa Biblia, alipopaa mbinguni, okay. Mitume walibaki sijui duniani, walikuwa mahali pamoja wakisubiria ahadi ambao waliahidiwa kwamba wabaki hapo hadi yale yatakayotokea yatokee, ili unabii upate kutimia, si ndio ndugu zangu? Na kipindi hicho kilikuwa kipindi ambacho ni cha sherehe ya wiki ambayo inaitwa kabisa kabisa kwamba ni sikukuu ya Pentecost. Sasa siku ya Pentecost Roho Mtakatifu akawashukia, aliwashukia watu waliokuwemo nyumbani humo. Nyote mnajua historia, na lugha zinazofanana na lugha za moto zikawakalia kila mmoja juu ya kichwa. Wakaanza kusema kwa nini katika lugha zingine mbalimbali, lakini lugha za watu, sio lugha, hapana lugha za malaika kama gisi hao wanaojiita wachungaji wengine ambao wana ufahamu wa kiroho. Zilikuwa ni lugha tu za watu, za wanadamu. Na ndio maana kitabu sasa, katika kitabu cha Matendo ya Mitume, walipoanza kuongea sasa, muda huo wanawaambia kwamba kulikuwepo Wayahudi, msikilize vizuri, kulikuwepo Wayahudi wa mataifa yote ya dunia. Sikiliza vizuri, eh? Kulikuwepo Wayahudi wote wa mataifa yote, yani kulikuwepo Wayahudi wa mataifa yote ya dunia waliokuja Yerusalemu kipindi hicho cha Pentekoste. Yani Wayahudi wote wa mataifa yote, yani tuseme Wayahudi wa mataifa yote walikuja Yerusalemu katika kipindi hicho. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Maana yake Wayahudi wote waliopata urahia wa nchi zingine duniani kote walikuja wote Yerusalemu. Hivi ndio maana yake. Na ni hao ambao Yesu aliwatuma mitume wake akiwaambia kwamba nendeni ulimwenguni pote mwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, yaani Wayahudi wote walio katika mataifa yote inayopatikana duniani. Ni hao ambao hawatamwamini, tuseme hasa ambao ni wagumu wa kuelewa, wa kuamini. Kwa hiyo mitume waende kuwafanya kuwa wanafunzi wake. Ndivyo Yesu anavyosema. Hapa hawaongelei Weusi, hapana. Hapa hawaongelei Wafaransa, hapana. Hawaongelei Watanzania, ndugu zangu, waza wa Kenya, no, hawaongelei. Ndio maana kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wa 5 inasema namna gani? Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wa 5, Biblia neno la uzima inasema, na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watahua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Unaposoma hapo labda hauwezi kuelewa vizuri zaidi sana. Tafsiri ya habari njema inaonyesha waziwazi yale niliyoyaongea. Tafsiri ya habari njema, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 5 inasema, na huko Yerusalemu walikuwako Wayahudi, watu wa mchao Mungu ambao ni Wayahudi, waliotoka hao Wayahudi waliotoka katika kila nchi duniani. Luba. Ni hao ndio Yesu kwa mujibu wa Biblia za kisasa ndio aliyowaambia mitume wake kwamba waende duniani pote kuwafanya hao Wayahudi walio katika dunia nzima, katika nchi mbalimbali, ili apate kuwafanya, wapate kuwafanya kuwa wanafunzi wake yeye Yesu. Na Petro mwenyewe atatoa ufunuo hapa, maana Yesu alikuwa tayari ameshawaambia kwamba wasiende kwa wale watu wasio ambao sio Wayahudi. Tayari alikuwa ameshawaambia msiende kwa wale ambao ni wapagani, no, msiende. Wenda wengine watanichukulia sijui historia ya Kornelio. Hayo ni mambo ya uongo wanayoyaweka ndani ya Biblia. Ni uongo mtupu kuhusiana na mambo ya Kornelio. Na huko Yerusalemu walikuwako Wayahudi, watu wa mchao Mungu, waliotoka katika kila nchi duniani. Ndio maana kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 14 hadi 17 inasema, lakini Petro alisimama. Petro alisimama kwa nini? Kwa sababu wakati huo walianza kuongea katika hizo lugha. Wapendwa wasikilizaji, hao Wayahudi waliokuja katika mataifa mengine hapo Yerusalemu. Wakaanza kushangaa, maana walianza kuwasikia hao watu ambao ni mitume wakiongea katika lugha ya kila mmoja ambaye alitoka katika kila sehemu ya dunia. Wakaanza kushangaa, imekuwa namna gani? Sasa mnaweza mkaniuliza, namna gani wao ni Wayahudi lakini wana lugha ambazo ni mbalimbali, inakuwa namna gani? Meno, ndugu zangu, soyons sérieux. Hamuoni kwamba Yakobo mwenyewe alikuwa tayari na wanawake hao wanne, na hao wanawake walipata watoto wengine, yaani taifa za wana wa Israeli, nao pia wakaendelea kuoana. Hizo kabila za wana wa Israeli zikachangana pia, wakachukua wanawake wengine baadaye. Yaani kulikuwa ndoa kati ya dada za sijui familia moja, yaani wote walikuwa wa taifa hilo. Sijui kama hamjaelewa bado hadi muda huu ndugu zangu. Mnaposoma maandiko yanasema Yusufu alioa nani? Alioa mwanamke ambaye ni Misri. Watoto wake sasa walikuwa namna gani? Baadaye walikuwa wake na nani? Ukoo wake uko wapi? Si mnaona? Ndio maana kitabu cha Matendo sura ya pili mstari wa 14 17, Matendo 2 14 17, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11 akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na nyinyi nyote mkahao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Maana kulikuwepo wapendwa zaidi Wayahudi waliokuwa Yerusalemu tayari, ambao walikuwa wakiishi, walio wasili, waliokuwa tayari wanaishi tuseme Yerusalemu kama nilivyosema, na Wayahudi wengine ambao wao walitoka katika mataifa ya dunia, yani katika mataifa mbalimbali, yani yote ya dunia, wakaja wote walikuja Yerusalemu, ndugu zangu. Ndio maana Petro akasimama akapaza sauti akaanza kusema, maana alianza kwanza kufanya utofauti kati ya Wayahudi waliotoka katika mataifa yote ya dunia na Wayahudi waliokuwa tayari wakiishi hapo Yerusalemu. Ndio maana akaanza kusema hivyo. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11 akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na nyinyi nyote mkahao Yerusalemu. Ndio maana alifanya huu utengano kidogo. Lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu, sivyo mnavyozani watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu. Kitabu cha Habari Njema tafsiri Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 inasema, katika siku zile za mwisho, asema Bwana, nitawamiminia binadamu wote roho wangu. Binadamu wote. Na binadamu wote ni akina nani hapa katika mafundisho? Ni binadamu wote wa Israeli, sio binadamu wote labda wa taifa zingine. No, ni binadamu wote wa Israeli, ni Wayahudi peke yao tu, kwa mujibu wa Biblia za kisasa, ndugu zangu. Maana hicho ndicho kitu ambacho Petro anachoelezea hapa. Sijui kama amuelewi kitu gani hapa, ndugu zangu. Yesu hawezi kuwaokoa, no. Maana kwanza yeye mwenyewe Yesu mnayosema yeye hakuja kwa ajili yenu. Hakuja kwa ajili yenu, hawatambui, hawajui, ndugu zangu. Katika siku zile za mwisho, asema Bwana, nitawamiminia binadamu wote roho wangu. Binadamu wote hapa ni binadamu wote wa Israeli. Hapana pia wasio sijui Wayahudi wengine ambao wapagani aza wengine no, aza watu weusi no, ni wanadamu wote wa Israeli tu. Hivi ndivyo inamaanisha, ndivyo ilivyo. Watoto wenu wa kiume na wa kike watatoa unabii. Vijana wenu wataona maono na wazee wenu watahota ndoto. Baadaye wanawaambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 21 kwamba na itakuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. Sasa wataniambia kwamba wanaweza wakawaambia kwamba kila atakayeliita jina maana yake sio tu Wayahudi, ndivyo mtakavyofikiri.
Ni kila atakayeliita jina la Bwana katika taifa la Israeli ataokolewa. Hamjaelewa hadi muda huu? Hapana kila atakayeliita jina la Bwana sijui katika taifa la watu weusi hata watu wengine. No, sio hivyo. Tutaenda kuonyesha hapa hapa. Kila aliitaye jina ni Wayahudi tu ndugu zangu, yaani uzao wa Abrahamu. Kila atakayeliita jina la Bwana katika taifa la Israeli ataokolewa. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba ndugu zangu, wakati walipoandika Biblia hizi za kisasa, hayakuwa yanawahusu ninyi ndugu zangu weusi, ikiwa mjui haya mambo waliokuwa wakiandika, yani waliandika, yani hayawahusu, yani waliwatoa kweli kweli katika haya mambo, yani hayawahusu haya mambo ambayo wamekuja kuweka, ambao walikuja kubadilisha. Mtaenda kuelewa kila kitu kwa siku ya leo ndugu zangu, kwa ruhusa yake Mudi Musangi. Kwa hiyo muelewe kwamba kwanza walichukua historia ya mtu mweusi. Walichukua historia ya mtu mweusi. Ni historia ya mtu mweusi waliochukua ndugu zangu. Wakaichukua na wakaiweka kama vile ya kwao. Maana walifanya nini? Maana ilikuwa ni historia ya mtu mweusi. Sasa ili kwamba hiyo historia iwe ya kwao, lazima wabadilishe vitu vya kutosha zaidi sana ili kwamba hiyo historia ipate kufanana na wenyewe. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Ndio maana wakati unaposoma Biblia unakuja kuona kwamba mambo yanapingana. Maana walianza kubadilisha. Sasa hawajui huku walitoa kitu gani, sijui hawajui huku waliweka nini, waliweka nini. Sasa wanaanza kujichanganya kwa sababu wenyewe wanachanganyikiwa kwa sababu walipenda iwe ya kwao, lakini yaani ni kama vile ni kiatu ambao walikuja kuchukua kiatu ambacho hakiwaenei. Ndio maana mnakuja kuona itilafu zipo, kupingana kwa maandiko, mambo hayaeleweki vizuri. Lakini unapowaambia weusi hivi, nao Biblia haichunguziki, nyinyi njoo mnasoma vibaya, muelewe maandiko, sijui mnakuja kutetea mambo ya ajabu ajabu, mambo mengine. No, hamjui siri. Siri ndio hii ambayo ipo imeletwa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San, anakuja kuambia ndugu zangu, eh? Yaani hii ni historia yenu nyinyi watu weusi ambao wao wazungu waliichukua wakaichonga kwa mujibu wao wenyewe kwa kuacha nyinyi pembeni. Na ndio maana ya mambo wanayoyaongelea kuhusiana na Yesu amekuja kwa ajili ya taifa la watu wa Israeli. Yaani ni hivyo ndivyo ilivyo. Yaani walitengeneza hiyo historia iwe hivyo kuhusiana na nini? Kuhusiana tu yani huyu Yesu awe Yesu ambaye amekuja kwa ajili ya taifa la wana wa Israeli tu peke yake. Huu ndio ukweli ambao upo kuhusiana na hilo. Yani hivyo ndivyo ilivyo tu. Hivyo ndivyo walivyoandika ndani ya Biblia ili hiyo historia iende hivyo. Yaani nyinyi watu weusi msiwepo, yani hata sehemu fulani msiwepo. Hilo ndio lengo ambalo walifanya. Nafikiri mnaanza kupata akili kidogo ndugu zangu, ni kwa nini mambo kama haya na ndio maana walio wengi wanachanganyikiwa, wanasema imani wewe ulisema hivi Israeli, mbona hivi imekuwa hivi? No, msichanganyike, yani mtulie tu vizuri, mtaenda kuelewa vizuri pole pole. Lakini mnatakiwa kuelewa kwamba huyu Yesu ambao wamekuja kuleta, yani historia ya mtu mweusi ambayo wenyewe walileta, wakaanza kuibadilisha, wakasema no, hii ilikuwa inawahusu hawa, no. Kwa hiyo inatakiwa kutuhusu sisi, tuachane na hao. Sijui kama naeleweka. Maana wangeliacha kama gisi ilivyokuwa, hawangelikuwa wamefanya kazi yoyote, kwa sababu tungekuja kusoma kwamba wao mweusi, wao walikuwa hivi, walikuwa wanafanya hivi. Basi lazima waguse ili kwamba hicho kitu kipate kufanana nao. Nafikiri hapa tuko sambamba ndugu zangu. Sasa hiyo historia ambayo wenyewe ni ya mtu mweusi, wakaanza kuibadilisha, wakaibadilisha, wakaibadilisha kwa mujibu wao, kulingana na mapenzi yao wenyewe. Yale wanaopenda kuyaongeza wakayaongeza, yale waliopenda kubadilisha wakayabadilisha, na yale ambayo Loba hakuruhusu kwamba watoe yakabaki, kwa sababu lazima kidhibitisho kiwe humo humo, ili kwamba washikwe na kile ambacho wamekiiba. Sasa hicho ndio kitu ambacho weusi hawaelewi ndugu zangu. Mnauliza sasa, kwa nini wewe mnasoma soma tena hiyo Biblia, nyinyi mnaikashifu na meno? Hamjaelewa, ndio maana hamjaelewa hadi muda huu. Hakuna mtu ambaye amekataa kwamba Kristo hajawahi kuwepo, yupo, lakini Kristo si Yesu, hapana. Na Kristo alikuwa ni mweusi, si mzungu. Hayo yote tutaenda kuyaongea hapa ndugu zangu. Sasa tayari baada ya kuchukua historia, wakachonga historia ya kwao, wakawatoa. Sasa kwa nini nyinyi mnapenda kuingia katika historia yao ambao tayari wameshaimaliza? Historia ambayo wameichonga kwa ajili yao wenyewe. Kwa nini mujiingize katika historia ambayo wameenda kuibadilisha? Na nyinyi muingie tu ya na sisi tutaingia humu humu. No, haiwezekani. Tayari historia yao wameshaiweka hadi kwenye paradiso, historia yao imepangwa hadi mwisho. Hamupo. Tutaenda kuonyesha mpo, hampo, weusi hamupo ndugu zangu. Kwenye historia ambayo waliipanga vizuri, waliichonga hadi kwenye paradiso hamupo.
Tutaenda kuyaona hapa ndani ya maandiko. Kwa hiyo acheni historia yao waiunde kama gisi ilivyo, muache, muondoke katika historia yao. Tunatakiwa kurudi kwenye historia yetu ya asili ambayo ilikuwepo, na ndio hii ambayo tunakuja kuambia kila wakati ndugu zangu. Ndio maana mzaliwa wa pili yuko hapa. Ingelikuwa kwa labda historia sio hivyo, asingelikuja, maana ingelikuwa ni labda juu ukweli huu. Itakuwa namna gani ikiwa kweli kweli Yesu alikuwa ni mzungu na kwamba yeye ndio mkombozi wa dunia yote mzima mfano? Kwa nini sisi tuwe tunabisha ikiwa ni Mungu ndiye aliyeamua iwe hivyo? Hivi mnafikiri labda tuje hapa tu kwa sababu ya kupenda kuharibu muda wenu ili kusema kwamba wewe sijui Yesu kweli kweli alikuwa ni mweusi na no, hatuwezi kwa nini ndugu zangu? No. Ukweli unatakiwa kuwa ukweli na maandiko yanathibitisha pia. Maana tunaweza tukasema huku tuwaonyeshe kwenye Biblia yetu ambayo tuko nayo Biblia ambayo ni Biblia ya asili. Hamtakubali, mtasema ya hiyo ni Biblia yetu. Lakini lazima tuingie kwanza pale ambapo mlipo ili kuwaonyesha ndugu zangu ndio hivi. Maana sisi sote tulikuwemo. Labda mimi nilikuwa labda Mkristo wa kubobea hata kuliko hata nyinyi wengine ambao mnasema hapo mnakuja kuniandikia haya maandiko hapa tiki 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 tiki. Wewe unayosema hivyo labda hata unayeniandikia hapa hata maisha yako labda haijabadilika, unafanya mambo ya ajabu, unafanya uasherati, unapiga punyeto, unadanganya. Ungana unafanya mambo ya ajabu lakini unakuja kuniandikia hapa kuonyesha kwamba ya wewe unachanganyikiwa huko. Kabla ya kuja kuniandikia mambo kama hajichunguze kwanza uko namna gani. Uhakikishe kwamba hautendi dhambi. Aidha kweli kweli unaogopa kutenda dhambi. Ndipo sasa ukuje kuongea na mimi. Maana haunijui nilivyo. Haunijui nilivyo ndugu yangu. Kwa hiyo lazima kwanza kabla ya kuja kumfanyia mtu kidole, jiangalie kwanza wewe mwenyewe. Hivi jinsi ninavyokuja kumwambia imani aweza kumwandikia mimi niko namna gani? Uwe kwanza na uoga wa kutenda dhambi, njoo huje sasa kuongea na mimi. Maana mimi naogopa kutenda dhambi. Ikiwa ujue, njoo namalizia hiyo siri upate kuelewa hivyo. Sasa ndio hiyo swali ambayo napenda kuwauliza ndugu zangu. Wenzenu tayari wamechukua historia yenu kweli, wakaichonga kwa mapenzi yao ambao historia yao ikaenea. Sasa kwa nini nyinyi mnapenda kuingia katika historia yao ambao wameiunda ya uongo, wameisha iunda kila kitu, Yesu wao tayari, taifa lao ambao litaokolewa ndio hilo. Sasa kwa nini wewe mnapenda kuingia katika historia yao? Ndio swali ambalo nauliza, kwa nini? Kwa nini mnapenda kuingia katika kitu ambacho tayari kimebadilishwa kiwe chenu? No, sio hivyo. Nyinyi mnamuko watu wa original. Hamwezi kukamata makopi ambayo imebadilishwa. Original yenu iko hapo na ndio hii ambayo ipo. Ndio original yenu iko humu. Ambao walipenda kuwaficha iko humu original yenu. Lakini kabla mjaingia huko lazima muangalie kile ambacho mko nacho, mkiona kwamba oh, huu ndio udhaifu ambao upo, ya haya ndio mabadiliko ambayo walifanya. Oh, okay. Hicho ndio kitu ambacho ni muhimu. Na itakuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. Ni nani hao kila atakayeliita jina la Bwana? Ni akina nani? Tutawaeleza na tutawaonyesha kidhibitisho. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 32 nasema, na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliita jina la Bwana ataponywa. Kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwako watu watakaookoka kama Bwana alivyosema, na katika mabaki hao wa awaitao Bwana. Kwa hiyo hao waliookoka, walionusurika ni yeyote katika hayo manusuru. Yaani ni hao ambao kila atakaye liita jina ndio hao wa taifa la Israeli. Ndio maana kitabu cha Warumi sura ya 11 mstari wa 26 nasema, hapo ndipo taifa lote hapo ndipo taifa lote la Israeli litakapookolewa. Hapo ndipo taifa lote la Israeli litakapookolewa. Hawakusema weusi hapa. No, amupo. Hawakusema wa Marekani, no, wa Ulaya, wa Asia, no. Bali wanasema hapo ndipo taifa lote la Israeli litakapookolewa. Kwa sababu ahadi ni kwa ajili ya taifa la Israeli peke yake, ndugu zangu, kwa mujibu wa Biblia za kisasa. Huu ndio mchezo ambao umechezwa hapa, mpate kuelewa hivyo ndugu zangu. Mnatakiwa kuelewa kwamba manabii wote walitumwa kwa ajili ya taifa la Israeli kwa mujibu wa Biblia ya kisasa. Huyo Yesu ambaye hajawahi kuwepo ndugu zangu, bali walimbuni, walimuunda, alitumwa tu kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hiyo ndio historia yao ambao wameiunda, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wewe mweusi ndugu yangu, yaani umetupiliwa mbali, haupo kwenye historia yao.
Hauko kwenye hadisi yao. Kwa nini unapenda kuingia katika hadisi yao na wao wamekutoa katika hadisi yao? Wewe uliyeweka tegemeo lako katika huyu Yesu unayesema kila wakati, unayeita kila wakati, unayesema kwamba sijui damu yake imekuokoa, unayesema kwamba amekufa msalabani kwa ajili yako. Amekuambia hapa na kukuonyesha kwamba yeye hakuja kwa ajili yako. Hakuja kwa ajili yako. Hivyo nafikiri tuseme kwa mfano, ikiwa Yesu kwa mfano kwamba alikuwepo na kwamba labda alikufa kama wewe unavyofikiria, wewe ambaye unaamini huyu Yesu. Hivi unafikiri labda alikufa aidha kama unafikiri labda alikufa kwa ajili yako? Ndivyo unavyofikiri? Ikiwa kulikuwa unaamini kwamba yupo na kwamba aliwahi kuwepo na kwamba alikufa, unafikiri labda ikiwa alikufa, alikufa kwa ajili yako? Hakufa kwa ajili yako. No. Utoa akilini. Alikufa kwa ajili ya wana wa Israeli kwa mujibu wa Biblia za kisasa. Hakufa kwa ajili yako, no. Kifo chake wanachokisema msalabani, wakati aliposema kwamba Baba yote yamekwisha, imekwisha kitu gani? Ile mission aliyopewa, alipewa na baba yake mission ambayo ilikuwa tu na kikomo kwa wana kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hivyo tu. Sasa mtaniambia sijui kwamba baadaye alimtokea tena Paulo eti akamwambia okay, pia eti nenda sasa kwa wapagani. No, hapana, mambo hayako hivyo. Nenda sasa kwa wapagani ufanye kitu gani? Aende wapi kwa wapagani? Paulo aende wapi kwa wapagani? Ina maana kwamba Mungu amebadili mawazo yake. Maana kitabu cha ndani cha Hesabu 23:19 inasema kwamba Mungu si mtu wala si binadamu ajute aweza badili nia yake. Sasa kwa nini huyu Mungu wenu abadilishe mawazo yake? Kitabu cha Warumi sura yake 11:26 inasema kwamba hapo ndipo taifa lote la Israeli litakapookolewa. Kama yasemavyo maandiko matakatifu, mkombozi atakuja kutoka Sayuni, atauondoa uovu wa wazawa wa Yakobo. Hivi mnafikiri huu nabii ulihusu mataifa yote? Hapana. Taifa la Israeli peke yake kwa mujibu wa Biblia za kisasa. Kwa hiyo kwako sasa wewe mweusi unanisikiliza na kunitazama, ondoka katika kila aina ya dini. Ondoka ndugu yangu, ondoka katika kila aina ya dini. Hizo dini sio za kwako, hizo sio zenu. Ondoka ingali mapema. Mwalimu pekee ni Zululasa ambaye amepewa mamlaka na mamlaka yake hayana mwisho. Ufalme wake hautabomolewa na hauna mwisho. Amekuja ili kukufunulia wewe ukweli huu ambao ulikuwa umefichwa, ukweli ambao hao Wayahudi wazungu hawakupenda kwamba wewe upate kujua. Ndio maana ameletwa, amekuja ili kwamba akuonyeshe ukweli ambao upo, na kwamba usikae kama mtu ambaye si muhimu, kwamba usikae kama mtu ambaye Mungu sio wa kwako, ili kwamba kuonyeshe kwamba wewe ni taifa ambalo ni teule. Wewe si kama jinsi unavyofikiri. Wewe si mtu wa dini mweusi. Wewe ni mtu wa kiroho mweusi. Amka, toka katika kila aina ya dini, maana wewe umeumbwa kwa ajili ya kufanya mapenzi yake. Luba tete, ndugu yangu, huu ni muda wa kuachana na hizo dini zote na ukubali na uambatani katika ikweli ambayo imekuja ya mzaliwa wa pili. Hauna haja ya kanisa. Mweusi hana haja ya kanisa ili kwamba kurithi ufalme wa mbinguni. No. Kanisa ni wewe. Hata ndani ya Biblia mnaweza mkasoma, wanasema kwamba kanisa, yani mwili wako ndiye hekalu la Roho Mtakatifu. Maana hekalu la Roho Mtakatifu haliwezi likaingia kwenye lile kanisa, ile jengo nao wanasema no. Hekalu la Roho Mtakatifu ni wewe. Na ikiwa wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, hiyo kanisa unayoita kanisa ni kanisa ya namna gani? Ni kanisa ya namna gani ndugu yangu? Ndio maana mnatakiwa kuelewa kwamba mtu mweusi sio mtu wa kimwili, aza wa kidunia, aza wa kidini, no. Mtu mweusi ni mtu wa kiroho. Ndivyo unavyotakiwa kuelewa ndugu zangu. Kitabu cha Isaya sura yake ya 11 mstari wa 11 inasema, siku hiyo Bwana ataunyosha mkono wake Tena kuwarejesha watu wake waliosalia huko Ashuru, Misri, Patrosi, Kushi, Elamu, Shinari, Hamati na sehemu za pwani. Hawaongelee mataifa mengine ndugu zangu, mnaweza mkasoma. Wanaongelea taifa la Israeli walionusurika, ambao hawakuwa wanaujua sijui ukweli, hawakuwa wanamjua tena huyu Elohima, hawakuwa wanamjua tena huyu Yahweh, hawakuwa wanamjua tena huyu Yehova Adonai, walikuwa wameshamsahau, kwa sababu ahadi alipewa yeye Abraham kwa mujibu wa Biblia kwamba uzao wake utafanya nini? Utaokolewa wote. Ndio maana Yesu amesema katika kitabu cha Yohana sura yake ya 10 mstari wa 16 kwamba tena ninao kondoo wengine ambao hawamo zizini humu, inanibidi kuwaleta hao pia, nao wataisikia sauti yangu, na kutakuwa kundi moja na mchungaji mmoja. Ninao kondoo wengine ambao hawamo katika zizi hili. Hizo kondoo hizo ambazo hazimo katika hilo zizi ni taifa la Israeli tu waliotawanyika katika mataifa mengine, ambao Yesu aliwaambia mitume wake, nendeni katika mataifa hayo muwachukue hao, muchukue hizo kondoo zilizopotea muzilete huku katika hili zizi ambalo liko hapa, ili zizi liwe ni moja tu. Sijui kama hivi hamjaelewa ndugu zangu, aiza hapa. Sijui kama hamuelewi maandiko haya namna gani. Huu ndio ufunuo ndugu zangu. Wengine watafikiri kwamba wakisema ninao kondoo sijui wengine ambao hawamo katika zizi hili, watafikiri kwamba labda Israeli tayari wamo ndani ya zizi. Sasa watachukua sasa wapagani za mataifa mengine na kuwaingiza katika zizi ili wafanye kitu kimoja. Hapana, sio hivyo ndugu zangu. Hao kondoo waliopotea ndio hao huyu Yesu amekuja kuwatafuta kwa mujibu wa Biblia za kisasa ndugu zangu. Ndio maana maandiko yanasema katika kitabu cha Ezekieli sura yake ya 34 mstari wa 12 kwamba kama mchungaji anavyowatafuta kondoo wake waliotawanyika, ndivyo nitakavyowatafuta kondoo wangu. Nitawarudisha kutoka kila mahali walipotawanyika, siku yenye mawingu na giza nene. Huu ni unabii, wapendwa wasikilizaji. Huu ndio unabii. Kitabu cha Isaya ya sura yake ya 56 mstari wa 8 inasema, hii ni kauli yangu mimi Bwana Mwenyezi Mungu, tuseme Mwenyezi Mungu, ninaye wakusanya Waisraeli waliotawanyika. Waisraeli waliotawanyika, licha ya hao niliyokwisha kukusanya, licha ya hao niliyokwisha kukusanya, licha ya hao Waisraeli niliokusanya, lakini naendelea kukusanya wengine. Ni kweli kuna kipindi ambacho alikusanya kabisa baadhi ya Waisraeli, aliwakusanya kwa mujibu wa Biblia za kisasa, kipindi cha wakina Musa, wakina Yoshua, wakina Waamuzi, wa Samueli, aliwakusanya. Kuna baadhi ambao walikuja katika kweli na walikufa katika kweli, aliwakusanya. Yaani manabii wote walitumwa kwa mujibu wa Biblia za kisasa, walikuwa wakikusanya tu kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, hadi huyo anayeitwa Yesu wa Biblia za kisasa atakapokuja kuongeza kondoo wengine wakati wake. Kitabu cha Isaya sura ya 56 mstari wa 8 tunasoma tena, hii ni kauli yangu mimi Bwana Mwenyezi Mungu ninaye wakusanya Waisraeli waliotawanyika, licha ya hao niliyokwisha kukusanya, nitawakusanya wengine wajumuike nao. Hawaongelei weusi hapa ndugu zangu, no. Wengine ni akina nani hapa? Sio weusi wala mataifa mengine, no, bali ni wana wengine wa Israeli ambao waliotawanyika. Maana wanawaambia nini? Taifa lote la Israeli litaokolewa. Ndio maana linatakiwa kutafutwa sehemu zozote zile walipo, maana unabii ni kwa ajili yao, inawahusu wao. Tutaenda katika ufunuo mwingine wapendwa, maana kuna hao wanaojiita kwamba ni wachungaji ambao ni wahongo, pamoja na hizo kondoo zao wanaoita kwamba ni waumini wasio hata na maarifa, wanasubutu kutuma maandiko. Mfano kwa mfano Kwamba Paulo alisema sasa ya katika Kristo hakuna Myahudi wala hakuna Mgiriki. Ba, tukubaliane kwanza kwamba katika Kristo kweli kweli, okay, kama gisi Paulo kwa mujibu wenu gisi alivyosema kwamba katika Kristo hakuna Myahudi wala Mgiriki. Maana tunajua Mgiriki ndani ya Biblia ndio wapagani, ndivyo wanajulikana, ndio wapagani. Tunakubaliana kweli kwamba okay, Paulo alisema kwamba katika Kristo hakuna Myahudi wala Mgiriki. Sasa wewe ndugu yangu unayenisikia, wewe mweusi, wewe ni Mgiriki eh? Wewe ni Mgiriki? Nakuuliza, wewe ni Mgiriki? Ikiwa Paulo alisema kwamba katika Kristo hakuna ni Myahudi, hakuna ni Mgiriki, sasa nakuuliza wewe, je, wewe ni Mgiriki eh? Wewe ni Mgiriki? Ndugu zangu, tuchukue kwamba okay, Paulo alisema hivyo kupenda kuonyesha kwamba Wagiriki wataokolewa pia. Sasa ndio swali ambalo lipo, wamesema hakuna Myahudi, hakuna Mgiriki. Hawakusema kwamba hakuna mweusi, hakuna Mwafrika, no. Hakuna vya Mwafrika, hakuna vya no. Wanasema hakuna Myahudi, hakuna Mgiriki. Wewe si Mgiriki. Wewe si Mgiriki. Kwa hiyo amuone kwamba hawa wazungu wa Ulaya walielewa wizi wa hawa Wayahudi wa uongo. Waliuelewa vizuri kwa namna gani? Msikilize vizuri ndugu zangu. Walipoona wizi wa hawa Wayahudi wa uongo, nao wakasema no, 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 hapana. Lazima na sisi, lazima tuingie katika hii historia. Lazima tu, kama jinsi mnavyopenda nyinyi muingie katika historia yao. Lakini wao ndio waliandika vya kwao. Walibadilisha kwa mujibu wao. Mwe historia yenu ipo, lakini wamependa kuibadilisha, lakini nyinyi historia yenu ipo, hamna haja kuandika, haja kuingia katika historia za watu wengine ambao wamechakachua historia yenyewe. No. Kwa hiyo hao wazungu walielewa wizi wa hao Wayahudi wa uongo. Wakaona wakasema no. Lazima na sisi katika historia, lazima na sisi tuingie. Lazima na sisi tuingie. Haiwezekani, lazima tuingie katika historia. Ndio maana walimchukua huyu wanaita Paulo ili kusema kwamba Paulo alisema Yesu alimtokea, akampatia ufunuo, akamwambia kwamba aende sasa kwa wapagani. Wapagani ndio wakina nani? Si ndio Wagiriki? Ndio wapagani, si ndio Wagiriki, si ndio wazungu? Kwamba aende huko. Na ndio maana huyu huyu Paulo tena ndio wakamtumia tena ili kusema kwamba utawahiriwe, usitahiriwe, kutahiriwa hakuna kwa Kristo, hakuna umuhimu zaidi sana. Maana kwa sababu ya nini? Kwa sababu wazungu wao hawana haja, hawapendi hata kutahiriwa. Sasa ndio maana lazima waingize hiyo historia ili kwamba yani ionekane ni kawaida tu. Yani wanamchukua huyu Paulo huyo, ndio wakasema kwamba huyu ndio ametumwa na Yesu kwamba ndio atakuwa mtume wa wapagani. Yani walimchukua ili kwamba na wao wenyewe wapate kuingia katika historia hiyo. Ikiwa mjue ndugu zangu. Yani ndio walimtumia hayo maneno yote kwamba Paulo aliandika, alienda wa Korinto, alienda huko, yani wanaandika kitabu cha Warumi, no, no, no. Ndani ya Biblia hivi vyote havipo. Hakuna mtume wa Kristo wa kweli ambaye alitoka katika nani bara la Afrika ambao hilo watu wetu tukaliongelea. Lakini unatakiwa kuelewa kwamba wazungu walielewa wizi ambao Wayahudi wa uongo waliofanya, na ndio maana wao wenyewe wakasema ndio no, lazima na sisi tuingie katika hii historia. Lazima tuingie katika historia. Maana wamewaambia kwamba Biblia imetafsiriwa katika Kiebrania na Kigiriki, ndivyo wanavyowaambia. Ni kawaida. Ni kawaida ninyi kuona ndani ya Biblia za msemo unaosema kwamba hakuna Myahudi wala hakuna Mgiriki katika Kristo. Lazima muone Mgiriki pia kwamba hakuna Myahudi, hakuna Mgiriki. Kwa sababu Wagiriki nao pia waliigusa. Yaani Wagiriki ni wazungu, nao waligusa wakasema la, lazima sisi tuingie ndani. Ndio maana wakaandika hivyo, ndio wakajiweka na wenyewe ndani kwamba hakuna Myahudi sasa na hakuna Mgiriki. Lakini hakuambia kwamba hakuna watu weusi, hakuna watu wengine. No. Hii ndio kitu mnachotakiwa muelewe ndugu zangu. Mnaona? Sasa sijui kama mnaelewa ndugu zangu. Nyinyi ndugu zangu weusi, nyote mnaobobea katika huyu Yesu, kweli mmepotezwa ndugu zangu. Unajua tatizo, unaposoma ndani ya Biblia zenu wanasema kwamba kweli kweli njia anayotembea mtu, kila mtu Huwa anaiona kwamba ni sahihi machoni pake. Na hicho ndio kitu ambacho kinawasumbua. Maana wakati unapokuwa katika njia, aujihoji au ajiulize maswali, je, hii njia ambayo nimo nipo sahihi aidha sipo sahihi? Kuna vitu mbalimbali ambavyo unaweza ukajiuliza wewe mwenyewe ili kuangalia njia ambayo unapatikana kweli kweli iko sahihi aidha namna gani. Labda nyinyi mmefunzwa kwamba kujiuliza maswali kama hayo kwamba si vizuri, labda umefanya dhambi. Labda ndio gisi nyinyi mnafundishwa kwamba msio mnafikiri sana kwa sababu ya mambo ya Mungu hayachunguziki. Ina maana kwamba Mungu mwenyewe hapendi watu wa kufikiri? No, mnatakiwa kujiuliza. Kujiuliza sio vibaya. Kutafuta za kusikiliza na kufanya uchu. Hata maandiko yanasema ndani ya Biblia zenu kwamba Paulo amesema kwamba msiudharau kila unabii, lakini mchunguze unabii, alafu muangalie na mchukue kile ambacho mnaona kwamba ni muhimu na kile ambacho si muhimu na kiacha. Kwa hiyo kuchunguza ni jambo muhimu zaidi sana. Ndio maana hata katika mafundisho tunawaambia ndugu zetu kila wakati kwamba chunguzeni. Maana tunatoa na maandiko, mnachunguza, msitumie ushabiki wa dini, bali utumie ule uelewa ambao mnapenda kuelewa. Yaani mchukue ukweli ambao upo, ambao mnapenda kuupata, muache mambo ya dini kwanza pembeni, alafu unasikia unachunguza kwa akili ambayo Mungu mwenyewe amekupatia. Hicho ndio kitu ambacho ni muhimu ndugu zangu. Maana kweli kweli nyinyi ndugu zangu ambao mmebobea kabisa katika Yesu, ni heri, ni muda ambao upo, muondoke. Ondokeni ndugu zangu. Mnaweza mkasema kwamba mbona tunahisi kwamba ni vizuri sasa tunaokolewa za mamige. No, hizo ni mkifaransa tunasema ni sensation. Yaani ni hisia tu ambazo zipo. Niwaambie kitu. Nyinyi hamuna imani kuliko wale walio huko India. Wao wana imani kuliko hata nyinyi. Wanavyojihisi ni kuliko hata nyinyi jinsi mnavyojihisi. Lakini wao pia wanasema kwamba wako katika kweli. Lakini wewe tukiwauliza kwamba wale wanaoabudu Buddha kule, kweli mnaamini wako katika kweli? No, hawako katika kweli, mtasema hivyo, si ndivyo? Lakini wao pia wanasema wako katika kweli. Na akiwaona nyinyi wanasema no, nyinyi hamko katika kweli. Ndio maana wanasema kwamba kila mtu anaona kwamba njia anayoiendea kwamba ni sahihi machoni pake. Na hicho ndio kitu ambacho, lakini wakati unapokuwa katika njia lazima uwe na maswali, ujiswali zaidi sana. Je, niko sahihi? Aidha nimeshakuwa pembeni ya njia. Aidha hii njia ambayo nipo si njia sahihi. Hizo ni swali ambazo ni muhimu, mnatakiwa kujiuliza kila wakati katika mwenendo, katika hii kweli ambayo tunaendelea kuitafuta. Maana najua kwamba kweli kweli ndugu zangu weusi, walio wengi wanatafuta kweli. Ili ni kweli, kwa sababu mweusi na kweli ndio kitu kimoja. Maana nyinyi mmeumbwa ni viumbe vya kiroho. ADN zenu zimetoka kwenye viumbe vya kiroho. Yaani nyinyi na viumbe vya kiroho mko kitu kimoja. Nyinyi na mwezi, jua, nini, asili, mko kitu kimoja. Na ndio maana mnapenda kujua ukweli, lakini kwa sababu mdima boy ambaye ni shetani hapendi nyinyi mjue ukweli moja kwa moja hivyo. Maana anajua kwamba mkijua ukweli, yeye anapotea. Anajua yeye anapotea. Kwa hiyo ndio maana nawapatia nani, yani kuwa na wasiwasi, la hawa jamani hawa kina imani ni wapinga Kristo. No, mimi si mpinga Kristo. Ndio maana hamjawahi kusikia mpinga Yesu. Mimi ni mpinga Yesu. Ndio nikasema mimi si mpinga Kristo. Kristo wa kweli yupo, huyu siwezi nikampinga kweli kweli, lakini Yesu hajawahi kuwepo. Huyu ndio napinga. Kwa sababu huyu aliundwa kwenye Conseil de Nicée na wazungu, ndio walimleta wakamleta huko katika lengo la mambo yote mnajua. Lakini tatizo ni kwamba umezaliwa kama jinsi nilivyosema, umezaliwa katika huu uongo. Sisi tumezaliwa, familia zote tunajua kwamba kunaongelewa ni Yesu. Waislamu wanajua kwamba kunaongelewa sijui ni Muhammad, aiza Allah. Ndivyo alivyokuwa. Na waliambiwa na wazazi kwamba huu ndio ukweli ambao upo. Sasa mimi nikija kuambia kwamba Loba ndio Mungu wa kweli, wananiambia imani au umechanganyikiwa, kwa sababu hawajawahi kusikia hilo. Na hawajawahi kujihoji. Na hawajawahi kuhoji yale wanayoyafanya. Ndio maana niwauliza katika kipindi ambacho kimepita kuhusiana na ndugu wanaosema kwamba wamekombolewa, wameokolewa na Yesu, amewaokoa kwa kitu gani? Maana ikiwa ni dhambi mnazitenda. Na mtahukumiwa tena. Sasa mmekombolewa na kitu gani? Sijui. Maana mtu ambaye amekombolewa hawezi kutenda dhambi, hawezi, ikiwa umekombolewa kutoka kwenye dhambi, hawezi ukatenda dhambi tena. Ina maana ukitenda dhambi unamrudisha yule ambaye amekukomboa tena. Aiza inakuwa namna gani? Aiza unaona kwamba ule ukombozi ambao amekupatia haukufaa chochote. Sasa unapenda tena hadi tena ukomboa mara ya pili, aiza mara tatu. Ndio maana mimi nauliza ndugu zangu tu, tunajiuliza swali ambazo ni muhimu zaidi sana. Ha?
Umeokolewa, umeokolewa, umeokolewa kwa kitu gani? Oh, nimebatizwa, umebatizwa maji ya namna gani? Au nimebatizwa maji ya bombani, ya sijui ya ne. Ubatizo wa maji umeshapita zamani. Haya mambo tukaongelea ndugu zangu, vipindi vipo. Kwa hiyo ndugu zangu weusi, nyinyi mnaobobea katika huyu Yesu, ndugu zangu nawaonea huruma zaidi sana, na si huruma lakini nawaombea Luba awafunue kabisa kidogo akili, muone yale ambayo yapo upande huu. Hamwezi mkatamani hata siku moja kuweka hata mguu kwenye kanisa. Hii nawaambia ndugu zangu, ukiwa huwezi hata unaweza ukalia hata kusema kwamba nimepoteza muda wangu bure. Mimi niliye hapa nitakosa kanisani kwa nini? Ndio maana nasema ni vitu ambavyo msiojua. Yeah. Sisi wote ambao tuko hapa mimi ndio maana nashangaa zaidi sana kwa walio wengi ambao wanakuja kuniandikia mambo ya ajabu ajabu, ambao mimi hata kwa kuandika kwao unajua kwamba hawa wako katika zile zambi za kweli kweli ambazo yani hawaogopi hata zambi. Kwa maandishi tu naweza nikatambua kwamba huyu no, hayuko hata sawa. Maana yale unayoandika yanatoka moyoni mwako, na kwenye moyo kunajificha kila kitu. Yaani nikisoma tu unaweza ukatapika. Kuta mtu anaweza kufa, huyu angekufa hata. Huyu ni mjinga kabisa. Nimekuwa mjinga, nimefanya kitu gani? Nimefanya kitu gani cha ujinga? Kitu gani cha ujinga? Ni kuambia ukweli ambao umekuwa ndio maana nasema kila wakati, ikiwa unaona kwamba mimi ni mjinga, ikiwa unaona kwamba tutaongea kwamba ni mambo ya kishetani, ustahili na utakiwi kupita kwenye channel ya Imani Mchimbwa. Tayari ikiwa umeona kwamba mtu ni wa shetani, aza mtu ambaye ametumikia shetani, kwa nini unamfuata mfuata? Si muache tu. Mimi sina haja ya watu ambao sijui niwe na watu ambao ni wengi ambao wananifuata. No, hatuna haja. Mimi labda muelewe hichi kitu. Muelewe hicho kitu. Sisi hatuko hapa kwa ajili ya kusema kwamba mimi nimekuwa na watu wengi ambao wananifuata. No, sisi hatuko hapa. Sisi tuko tunaangalia ni wangapi ambao wamekubali kweli ya Luba. Hicho ndio kitu ambacho ni muhimu. Hicho ndio kitu ambacho ni muhimu. Maana sisi hizi YouTube ambazo tuko nazo, msifikie labda kwamba tuna malengo ya kupata hata senti hata moja. Hata haja ya senti moja kuhusiana na mambo ya tunafanya kwa ajili ya upendo wa neno. Ikiwa mjui siri, upendo wa neno na upendo wa ndugu zetu nyinyi weusi. Ndio maana tunafanya hivi. Sio mimi peke yangu, kuna ndugu wengi zaidi sana, wengine wanatoa Mkiingereza, wengine wanatoa kwenye lugha zingine. Na yeye mkuu wetu ambaye ni mzaliwa wa pili, ambaye ni mwalimu pekee, anatoa Mkifaransa. Na kuna ndugu wengine ambao wanafanya hivyo hivyo Mkifaransa. Katika lengo ni ule upendo tu wa neno na upendo wa ndugu zetu. Maana bila sisi kufanya hivyo, ndio maana nimesema wakati mwingine kwamba ningelikaa na mimi nipate ukweli wa mzaliwa wa pili na mimi nikae nao ndani. Nyinyi ndugu zangu wote wengine hamsingelijua kwamba mzaliwa wa pili yupo kwa muda huu. Labda mngejua kwa wakati mwingine, hasa kwa namna nyingine sijui. Lakini kwa sababu na mimi nimeona no, haiwezekani ndugu zangu, lazima wajue na huu ukweli siwezi nikaweza kukaa nao, lazima wenzangu nao pia wajue. Unakuja kwa watu wengine. Nashukuru kwa sababu walio wengi wanaamini na wanaelewa haya. Nasema kwa wale ambao wanakuja kuja na maneno hayo ambayo haiwezi akanisumbua, maana tumepita kwa mambo ya ajabu ili kutangaza ukweli. Tumepitia mambo ya kutosha zaidi sana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akasimama ili ajaribu hata kunibomoa, aweza kusema kwamba labda kwa sababu ya matusi, aweza kwa sababu ya mambo mengine ambayo anayofikiria labda ndio mimi nitaacha kufanya video ikiwa Luba na ruhusu kwamba nifanye hivyo ningali na uzima ambao niko nao. Unajidanganya. Unajidanganya. Ndugu zangu, ni upendo tu wa dhati. Msijihisi vibaya ndugu zangu. Kwa kweli ndugu zangu, hata nyinyi ambao ni wachungaji na wengine, haya mambo kweli kweli hatuwalaumu. Hata na nyinyi mlidanganywa, ni kweli, ni hivyo. Sio kwamba mjihisi aibu kwamba ya labda nikifanya hivi. No, tulidanganywa sote, tulikuwa tukiomba tukifikiri labda ndivyo ilivyo tu. Sio kwamba waumini wako au labda ukiwaambia kwamba oh, mimi naona nilidanganywa, angalia kweli njoo hii. Waumini wako ni kitu gani kuliko Luba, aidha kuliko muumba ambao unaamini? Nikiwa naona kwamba kweli kweli kitu hiki huu ni ukweli. Kwa nini utaogopa mtu ni kitu gani? Mtu Me tulidanganywa sote ndugu zangu. Na uwe mchungaji wa bishop au mengine, sote tulidanganywa. Tulidanganywa ndugu zangu, sio kwamba ni muda wa kuchekeana sababu mengine za wewe fulani tuliwaambia namna gani, no, hatuna huu muda. Lakini kwa wale ambao tukitoa ukweli wanaendelea kupinga na kuleta vipingamizi, hao ndio tunabebana nao. Tuna namna zetu za kubebana nao. Maana kunatakiwa madhibitisho sasa ya maandiko, kwa maana unajionyesha kwamba unajua. Okay, unaonyesha kwamba unafanya ukweli. Okay, twende sasa kwenye haya mafundisho ambayo unafanya. Ongea hata msemo, ongea msemo mmoja tu kuhusiana na mambo ya nani. Tayari katika maneno yako utashikwa moja kwa moja. Maana ndivyo ilivyo ndugu zangu. Mimi natoa haya mafundisho pia na ushauri kwa sababu ninyi ndugu zangu. Mimi si mwalimu, mwalimu ni mmoja tu. Sisi tuko hapa kuyanukuu yale ambayo ametoa na tunapatiana nguvu na kuelimishana zaidi sana, naweza kuonyeshana namna gani tutaendelea ndugu zangu. Hicho ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi sana. Hicho ndio kitu ambacho ni muhimu sana. Kwa hiyo ikiwa Paulo aliambiwa na Yesu kwamba okay, nenda sasa kwa wapagani, sijui hakuna Myahudi tena, hakuna nani Mgiriki. Tumekuja kuona kwamba okay, ikiwa hakuna Myahudi hakuna Mgiriki, lakini nyinyi ndugu zangu weusi si Wagiriki. Kwa hiyo ikiwa Wagiriki wataokolewa, nyinyi si Wagiriki. Lakini tutawapatia andiko hizi mbili pia ambazo zitaonyesha kwamba hata Wagiriki wenyewe hawawezi kuokolewa na hawataokolewa kulingana na Biblia za kisasa. Tutatoa andiko hizi mbili ili kuonyesha hata Wagiriki wenyewe hawataokolewa kulingana na Biblia ya kisasa. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia ambayo mnayoisoma, yani ni Israeli peke yake ndiye atakayeokolewa. Ndugu zangu, nawaambia ndugu zangu, hiyo Biblia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Yani kwa mujibu wa hiyo Biblia, yani ni Israeli wenyewe tu ndio watakaookolewa. Ndio watakaookolewa kwa mujibu wa Biblia za kisasa. Israeli peke yake. Na nyinyi ndugu zangu, kwa mujibu wa Biblia, nyinyi si wa Israeli. No, nyinyi si wa Israeli. Nasema kwa mujibu wa Biblia za kisasa, nyinyi si wa Israeli. Paulo mwenyewe anasema Israeli wote wataokolewa. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Ufunuo sura yake 21 mstari wa 12. Ufunuo 21:12 nasema kulikuwa na ukuta mkubwa mrefu. Nasimama kwanza hapa halafu tunaingia ndani. Hapa wanaongelea paradiso ndugu zangu. Msome vizuri. Hapa Ufunuo 21:12 wanaongelea paradiso. Yaani mwisho wa nyakati baada ya hukumu. Sasa ni wakati ambapo watu wanapokea thawabu. Wanaongelea mwisho hapa. Ufunuo sura yake 21 mstari wa 12 wanasema. Kumrazi ndugu zangu, kama ilikuwa imemalizika moto. Ndio maana tumerudi tena. Nilikuwa nasema kwamba tunaongea kuhusiana na Ufunuo sura yake ya 21 mstari wa 12 ambaye anasema Ufunuo 21:12 nasema kulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli. Wanawaambia hapa katika kitabu cha Ufunuo sura yake 21 mstari wa 12 kwamba katika paradiso kuna majina ya watu yaliyoandikwa. Maana ikiwa jina lako haliandikwi, huwezi kuokolewa. Hauwezi kuingia katika paradiso ikiwa jina lako haliandikwi. Sasa majina ya watu yaliyoandikwa katika paradiso kwa mujibu wa Biblia ni majina tu ya kabila 12 ya wana wa Israeli. Imeandikwa. Sio mimi niliyeandika, no. Sio mimi niliandika, imeandikwa. Ufunuo 21:12, narudia kusoma. Kulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 10 12 za Waisraeli. Na kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 20 nasema, hata hivyo msifurahi kumrazi kwa sababu pepo wamewatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa hiyo hawa ni mitume, walitakiwa kufurahi, maana wao walikuwa watu wa taifa la Israeli, majina yao yalikuwa yameandikwa, nao ni kati ya wana 12 wa Israeli. Sijui kama mnaelewa wapendwa wasikilizaji. Je, mnaelewa gisi tunavyosema? Kwa hiyo nyinyi ndugu zangu weusi, kama gisi nilivyowaambia, majina yenu hayamo katika paradiso ya Wayahudi, hayamo. Katika paradiso ya Yehova majina yenu hayamo. Katika paradiso ya Yesu majina yenu hayamo. Maandiko yako wazi hapa ndugu zangu, ni majina tu ya wana wa Israeli tu ndiyo yanayopatikana katika paradiso tu. Sasa imetoka wapi tena kwamba Paulo sijui anasema katika Kristo hakuna Myahudi, hakuna sijui Myunani, hakuna Mgiriki, ndio hao wa Yunani, hakuna sijui mwanaume, hakuna mwanamke, hakuna mtumwa. Tukubaliane hapa. Tukubaliane hapa ndugu zangu, nyinyi weusi ndugu zangu, sio Wagiriki. Hilo linaeleweka. Ikiwa wewe ni Mkongomani, wewe si Mgiriki. Ikiwa wewe ni Mkenya, wewe si Mgiriki. Ikiwa wewe ni Mtanzania, wewe si Mgiriki. Ikiwa wewe ni Mfaransa, wewe si Mgiriki. Sasa ndio utawaona hao makatuni za kiroho wanaokuja kusema kwamba Mungu sijui amewaambia, sijui Yesu amewatokea, sijui Yesu amewaambia. Munataja majina ya watu ambao wasiowajua kwanza. Kitu cha kwanza, nyinyi ndugu zangu weusi hamkubaliki katika paradiso yao. Historia yao imemalizika. Ndio maana niwaambia kwamba yani walitunga historia yao ambayo imemalizika, na katika historia yote hamupo. Ndio maana niwaambia kwamba hata katika paradiso hampo. Ndio si mmeona? Mnaweza mkadhibitisha. Ni majina ya wana wa Israeli tu peke yake. Na ikiwa jina lako alipo katika alikoandikwa, sasa utaenda kwenye paradiso namna gani? Historia yao imemalizika. Msije mkaingia katika historia yao ambao wamebadilisha kwa maslahi yao wenyewe, wajionyeshe kwamba wao wameunda na Yesu wao. Sasa nyinyi mnapenda kujiingiza namna gani? Mnapenda kuchukua wa kwao namna gani? Nyinyi mna historia yenu ambayo ipo ya kweli, ambayo wenyewe wamekuja wakaanza kuibadilisha. Ndio hii ambayo mnakuja kuambiwa, ambayo iko ndani ya Biblia. Ndugu zangu, ndio maana hao Wayahudi hao wa uongo hao wanapowaona nyinyi ndugu zangu weusi mukilalamika, munakesha, munaomba, sijui munacheza, wanawacheka. Angalieni hao watumwa hao. Watumwa wa kimawazo wanakubaliana na mambo ambayo tumeyabuni. Wako pale ngili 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 Israeli wanatuombea sisi. Wanawacheka. Wanawacheka. Hayana maana ndugu zangu. Lakini Loba ndugu zangu anaendelea kutukuzwa, maana Biblia ipo. Biblia ipo hapa ndugu zangu. Napaswa kuangalia kwamba kile ambacho Wayahudi wa uongo, wazungu walipenda kuwaficha, njoo ukweli wote uko hapa. Hichi ndio kitu ambacho walipenda kuwaficha ndugu zangu. Sasa historia ya kweli ni ipi sasa? Msikilize vizuri nyote ambao mlikuwa na mawasiwasi sijui nini na nini, historia ya kweli ni namna gani? Mnatakiwa kujua kwamba na kuelewa kwamba mitume wote, manabii wote ni weusi na walikuwa weusi. Lakini wao walichukua historia ya mtu mweusi wakaibadilisha. Wakaibadilisha, wakabadilisha majina ya miji, sehemu ambao walizaliwa, wakabadilisha. Wakaandika hizo Biblia mlizo nazo za sasa, wakaandika kwa mfano Torati, wakachukua historia ya Busi, wakasema kwamba yeye tutamuita ni Musa, kwamba alienda sijui kukomboa wana wa Israeli nchini Misri, lakini tulionyesha kibiblia kwamba utumwa huu haukuwahi kuwepo.
Yes. Wakachukua historia ya Sango, wakasema no, hatutamwita Sango tena, huyo ataitwa sasa Abrahamu. Wakaiongezea mambo ya matambiko ya masadaka ya kutoa tambiko, mambo kama hayo ya uongo. Wakachukua ya historia ya Yololo ambaye ni Isaac, wakamuita Isaac. Yakobo wakamuita Yakobo, lakini anajulikana ni Tindi. Kudumane ambaye ni Joki Sabitena ndiye Kristo wa kweli. Huyu alikuwa ni mweusi. Manabii wote ni wa rangi nyeusi. Malaika katika ulimwengu wa kiroho Waluba ni weusi wote, maana mambo ya kiroho ni masuala ya rangi, sasa ni swala la rangi. Walichukua tu historia ya mtu mweusi wakaibadilisha, wakaunda Yesu wao. Huyu Yesu yani ni hivi, yani kuna Jokisabe ambaye ni Kristo wa kweli, historia yake inajulikana, ipo. Sasa wao wakaichukua ile historia ambayo wanajua, wakaibadilisha, wakaunda kitu kingine, za mtu mwingine, za mwanadamu mwingine ambaye ni Yesu. Huyu Yesu hajawahi kuwepo, wakaunda tu hilo jina, lakini nyuma ya hilo jina kuna pepo, kuna demon ambayo inawasukuma, inasumbua nyinyi ndugu zangu wa Kristo wakati mnapoomba huyu Yesu, yani ni demon yenyewe ndio mna, yani ndio mnaita bila nyinyi kujua. Hamwezi mkajua hilo. Na ndio maana mnasikia wow, wow, ni hizo sensation za nani za hiyo demon, yani ni ndio kazi ya hiyo demon. Wakaunda huyo Yesu kutoka kwenye historia. Sasa huyu Yesu waliounda, yani waliweka mipaka. Yani huyu Yesu yani asihusu watu wengine, yani ahusu Wayahudi. Na ndio maana nikamwambia kwamba wazungu nao wakaja kwenye historia, kwa sababu Wayahudi wa uongo ndio walikuwa wa kwanza kufika kule na kuchukua historia ya mtu mweusi. Sasa wazungu nao pia wakachukua hiyo nusu ya historia ambayo walikuwa tayari wameshabadilisha hao Wayahudi wa uongo, nao pia wakaichukua tena wakaifanya kwa maslahi yao, wakaanza kuingiza vitu vyao sasa kwenye, ndio wao wakaanza sasa agano jipya. Sijui kama inaeleweka. Yaani agano jipya, agano jipya. Sasa ndio kuna mambo mengine ambayo na wenyewe wakaja wakaingiza sasa mambo yao kwa ajili ya maslahi yao, waende sasa huko kwetu ili waende kutugandamiza kwa hiyo mambo. Sasa nao wakaweka yule Yesu ambaye tayari Wayahudi ni kama vile walikuwa kwa upande mmoja walikuwa kama vile wamemtupa aza namna gani, aza Wayahudi wamemkataa, mambo kama hayo. Sasa wao wakapenda sasa kuonyesha kwamba ni wao ndio waliompokea. Sasa wakaanza kusema kwamba oh, Yesu mwenyewe alisema kwamba Paulo nenda kwa mataifa, ndio wao sasa. Unaona? Yaani wakafanya historia yote, katika historia yote ambayo waliunda hawakuweka mtu mweusi. Gisu wamesema kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya kukomboa taifa la wana wa Israeli. Hawaongelee watu wengine, hawaongelee nyinyi weusi ndugu zangu. Kwa sababu ni historia ndio, yani ndio namna ambayo walivyoiunda hiyo historia. Hivi ndivyo walivyoiunda hiyo historia. Ndio maana tunapoambia kwamba Yesu si mkombozi wa watu weusi. Yaani ndivyo ilivyo. Kwa sababu hilo jina mnaliita Yesu, si ni tafsiri ambayo walisema kwamba ni tafsiri ya hilo jina ambayo ni Jesus as a Jesus. Lisiwasumbue kwa sababu mnaliita mkiswahili Yesu Yesu. No. Hilo jambo lisiwasumbue. Mulichukue kama gisi walivyoliunda katika lugha ya Kifaransa, ya Kiswahili. Kwa sababu gisi nilivyowaambia kwenye karne ya 15, hata mkifaransa hilo Jesus haikuwepo. Haikuwepo. Sijui kama niliwaambia niwaonyeshe kama inaitwa kama Yusuf, kama Christus, kama vitu kama hivi niliwaonyesha. Sasa ndio wakachukua hiyo historia wakabadilisha. Wakabadilisha, wakabadilisha. Wakapenda sasa iwe ya kwao. Kwa hiyo Kristo ni mtu mweusi, sio mzungu. Sio mzungu. Kristo alikuwa ni mweusi ambaye ni Jokisabe. Ba wengine watasema sasa ni wa kabila gani na ametokea wapi? Ametokea Mwase Mutonga ambaye ni Afrika ya Kati na ni wa kabila la Sawa, yani Ndwala. Yes. Kwa hiyo ndugu zangu nyinyi mnaokubali huyu Yesu, ba poleni, poleni sana. Poleni sana kweli kweli. Yeah. Kwa sababu huyu Yesu ambaye mnaita Yesu Kristo hajawahi kuwepo ndugu zangu, amemuunda. Hajawahi kuwepo. Dini zote mnazoziona zote zimeundwa, ni za uongo.
Hizo dini zote ambazo wamezileta, yaani ni msingi wa historia ya mtu mweusi, ndio wametoatoa haya mambo mengine. Sasa wale ambao wako na swali ya kuuliza kwamba ikiwa huyu Yesu amekuja kwa ajili ya watu wa Israeli na mimi imani sio Mwisraeli, maana yake hata mimi sitaokolewa. Israeli ni nani? Israeli wa kweli ni nani? Yakobo mwenyewe ambaye ni Israeli alikuwa ni mweusi. Waisraeli ni wa kweli ni weusi. Hao walio pale ni wa uongo. Na hii historia ambayo tumesoma kweli kweli na Yesu wao ni kwa ajili ya wale. Lakini Kristo wa kweli haitwi Yesu, hapana. Yeye anaitwa Jokisabe haiza Kudumanemula. Ndio Kristo wa kweli. Na alikuwa ni mweusi. Biblia za kisasa ni historia ya taifa la watu weusi ambayo walibadilisha wakaichukua kama ya kwao, wakati ni historia ya mtu mweusi. Na baadaye mataifa mengine yakachukua historia ya hao Wayahudi wa uongo ambayo tayari walikuwa wameshaibadilisha, waliiba, walibadilisha, nao pia wakaichukua hivyo hivyo kutoka Afrika nao. No. Ndugu zangu, kwa kumalizia hii, mtakiwa kuelewa kwamba ili kuokolewa, ili kujua utakaso, ili kujua toba ya kweli, yaani mnatakiwa kupita kwa mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa. Maana yake kukubali na kupokea na kuyatenda yale anayoyasema tu, hapo ndio kuokolewa kwenu kupo. Lakini bila mzaliwa wa pili, ndugu zangu, huwe wapi, ujihisi namna gani gisi ulivyo, sijui kama ni dini gani, unaona kwamba labda mchungaji wako kweli anaongea na nguvu, na ikiwa sio kupitia mzaliwa wa pili, ndugu yangu, kazi bure. Haya mtayaona tu tunayoyaongea hapa. Walio wakuchukua kama vile ni mzaa wanachukua, hakuna shida, lakini mtayaona. Kwa wale ambao Loba ataruhusu watayaona. Narudilia tena, ili kuokolewa, ili kupata toba ya kweli, ili upate utakaso wa kweli, lazima upitie mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa. Kwa haya mafundisho mnayoyasikia, kuyakubali, kuyashika na kuyatendea kazi, hapo utaokolewa. Loba amejitukuza tena.